Karibu kwenye simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Bikira Yangu. Msikilizaji, kabla tujasonga mbele, ningependa kuwakumbusha wale ambao bado hamjabonyeza neno la subscribe na alama ya kengele. Basi fanya hivyo sasa hivi ili usiweze kupitwa na simulizi zetu mara tu kila zinapotoka. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Ilikuwa asubuhi kama saa 2 hivi ndo nilikuwa nimeamka naangalia namna ya kuanza usafi ndani, kwa maana vyombo vilikuwa vimesambaa kila kona. Naanza kujiuliza nianze na nyumba au vyombo? Hebu ngoja kwanza niangalie kwenye chupa kama mama alishapika chai ninywe ndo nifanye usafi. Nilifungua chupa kweli nikakuta kuna chai, nikachukua kikombe nikasuuza nikamimina chai. Muda mfupi mama aliingia na vitumbua. Ndo naamka shogangu? Hapana mama, niliamka muda tu. Shikamoo. Maraba. Aliitikia kisha akaniambia, chukua vitumbua hivyo hapo, unywe chai. Usafi sijui utafanya saa ngapi. Maliza chai, uchukue juisi upeleke site kule kwa mzee Chakunanga. Kule ulikopeleka juzi. Waisha kwa maana pesa wameshanitumia, tusiwacheleweshe. Sawa mama, wacha basi ninywe chai kwanza haraka haraka afu kisha nitapeleka. Mama yangu anafanya biashara ya juice, huwa anatengeneza, mimi nasambaza kwa wateja. Tuna kibanda kama tunda pia, na hizo ndo biashara pekee tunazoshughulika nazo, na mara nyingi huwa zinaendesha maisha, na mara nyingi pia mimi ndo huwa naziendesha kwa maana mama yangu afya yake haiko vizuri. Wakati nakunywa chai, mama aliingia jikoni kuendelea juisi ya kupeleka site. Wakati niko busy na chai, mara simu yangu ikaita. Kuchungulia ni besti yangu, Brianna. Hi Brianna. Nilipokea na kumpa hai. Wembwa, uko wapi? Niko home, kuna nini? Jiandae haraka na kupigia baada ya dakika 10. Uwe tayari umeshajiandaa. Kuna nini? Mi mama ameniagiza niambie kuna nini? Brianna aliniambia boyfriend wake amekuja na rafiki yake, na huyo rafiki yake anahitaji mdada wa kumpa company. Do, huenda akawa fungu langu. Nilijisemea hivyo na kujitazama kwenye kioo cha simu yangu. Kipindi hicho nilikuwa niko tu nyumbani, ni baada ya kushindwa kuendelea na shule. Hii ni kutokana na maisha magumu pamoja na ugonjwa wa kansa ambao yuko nao mama yangu. Nilijikuta nabakia tu nyumbani kumuuguza mama na kumsaidia biashara zake ambazo hizo ndizo zilizokuwa zinatusaidia kuendesha maisha yetu hapa mjini. Brianna aliniambia, fanya chapo basi jiandae, ukizingua mimi namtafuta mwingine. Shoga yangu huyo. Ni basi, yani kweli uniache mimi umtafutie mwingine? Mwingine huyo kwio. Niachie mimi. Sawa, na kuachia, fanya chapo, utatukuta Coco Beach hapa. Okay. Nilikata simu nikamfuata mama jikoni. Sijui nimdanganye nini. Kwa kipindi kile nilikuwa natamani sana nipate mwanaume wa nje ya nchi mwenye pesa ambaye atanisaidia kumtibia mama yangu, anioe na tukaishi huko Ulaya. Hayo ndio yalikuwa maombi yangu ya kila siku, nipate mchumba wa nje ya nchi, yani awe tajiri. Brianna alinipigia nikajua huenda leo maombi yangu yanaenda kujibiwa, maana mchumba wa Brianna anaishi Ulaya na moja kwa moja wa rafiki yake atakuwa katoka naye Ulaya. Mama aliponiona aliniuliza, vipi umesha kunywa chai yako? Hapana mama, kuna kitu nataka kukwambia. Nini? Niambie. Mama, Brianna kanipigia simu. Anasemaje? Siongee haraka haraka, kuna nini? Nilibaki najing'ata, nitawezaje kumwambia mama habari za mwanaume? Atanipiga na ili dumu la juisi litanimalizikia mwilini mwangu. Niliogopa kumwambia ukweli, nikasingizia tu kuna party ya birthday. Nilimuomba ruksa ya kuhudhuria birthday ya rafiki yangu. Mama akaniuliza, utavaa nini mwanangu? Wenzako huko watakuja wamependeza, wewe je? Najisikia vibaya sana mwanangu kuona huna hata nguo ya maana ya kutokea. Pesa zote zinaishia kwenye matibabu. Ila usijali kipenzi changu, Mungu ndo anajua alichotupangia mbeleni. Sipendi kuona mamangu akilia. Nilimkumbatia nikamwambia kuhusu nguo wala asijali, kikubwa kwangu ni uzima wake tu. Alikubali akaniambia nipeleke kwanza juisi ndo nitoke. Nilifurahi kupata ruksa. Ikabidi nichukue dumu la juisi haraka nikawahi site. Njia nzima nilikuwa na mwazo huyo mwanaume atakuwa wa aina gani, na hizi ni handsome la kufa mtu. Oh my gosh, natamani kweli kumuona, sijui kama atanipenda. Kwetu nimezaliwa peke yangu, tunaishi wawili tu, mimi na mama yangu. Katika maisha yangu sijawahi kulelewa na baba wala sijui chochote kuhusu baba. Siku hiyo bwana nilitembea chapchapu mpaka site, nikapeleka juisi. Sikukawia sana, nirudi nyumbani. Nilimkuta mama hayupo, kashaenda gengeni kuuza matunda. Hata usafi ndani sikufanya. Nilioga haraka haraka.
Nivae nguo gani mwenzenu? Hata vinguo vizuri vya bichi sina. Nilitupia kijora nikaenda kwa shoga yangu mmoja hivi anaitwa Nina. Yeye kidogo anakuwaga na nguo pambe. Nilienda kumwomba niazime nguo ili niweze kuvaa siku hiyo. Nina aliniazima nguo na wigi, akanipa na viatu vya beach, nikavaa, nilipendeza sana. Juu nilitupia likofia fulani hivi la kunikinga na jua. Da, yani ilikuwa unyama sana, niliwaka. Nina yeye anafanya kazi saloni, lakini pia ni mtu wa masafari ya Dubai. Nilijuana naye kipindi alipokuja kununua matunda kibandani kwetu. Nina alinipeleka saloni kwao, akaniwekea kope, akanipaka makeup, akanibandika wig, nikawaka sana. Yani alinipamba hatari. Nilimshukuru akaniambia, usijali mdogo wangu, ukihitaji chochote njoo tu uniombe. Nilifurahi sana, kila nilipojitazama niliamini huyo mkaka lazima anipende. Nilitisha usafiri mpaka Coco Beach. Nimefika huko nikampigia besti yangu Brianna ili aje kunichukua. Baada ya kumpigia Brianna nikamweleza nilipo, akaja. Aliponiona ghafla akakunja sura, akawa kama ananionea wivu fulani hivi. Hizi nguo umetoa wapi? Na ile wigi la nani? Yaani kuja huku tu ndo uvae kiasi hiki? Shoga yangu yeye ni kibonge na kila nguo akivaa inamkataa. Mimi ni modo na kila nguo inanikubali. Basi kule kupendeza mwenzangu akachukia. Akaanza kunichamba, nimeazima nguo. Najua hiyo nguo sio ya kwako. Umeazima kwa nani? Nimeomba kwa Nina. Alinicheka. Nikashangaa. Lakini nikaanza kujiuliza, mbona imekuwa hivi tena? Kwanza kwa nini umechelewa? Nimeshamuita Sky na bwana kishamuelewa. We rudi tu na vitu vyako vya kuazima. Kwanza sitaki hata boy wangu akuone, unaweza ukaniibia bure. Brianna alinitamkia vimaneno vya kukera. Nikasema fresh, nikaanza kuondoka. Wakati napiga hatua niondoke, mara nikasikia Brianna anaulizwa, mbona mwenzako anaondoka? Njoo naye. Brianna akajibu tu, ana mtu wake kamuita ndo maana anaondoka. Nikageuka kwa mshangao. Mtu wangu? Wakati nashangaa boyfriend wa Brianna akaja pale, akaniambia tu, njoo, mbona unaondoka? Mimi nilikaa kimya, ule boy akamuuliza Brianna, mbona best wako anaondoka? Brianna ikabidi amdanganye eti alikuwa anamtaka Paul, tayari Sky kamuwai. Sio mbaya. Nikawa nimekaa kimya. Lakini hamna shida, njoo tupate kampani, alisema yule mwanaume wa Brianna huku akinilazimisha nibaki. Mimi nikakubali kubaki tu, yani nipendeze vile nguo niazime na bwana asinione. Nyo. Subutu, lazima nimuone huyo Paul. Baada ya kukubali kubaki, Brianna akawa kama hajapenda fulani hivi, alimind ile ya waziwazi. Mimi wala sikujali. Niliongozana nao mpaka sehemu alipokaa Paul na Sky. We, the guy was so cute. Nilikaribishwa na shemu wangu, yani boyfriend wa Brianna. Brianna akawa ananisonya hatari. Mimi wala sijali, muda wote jicho kwa Paul. Paul aliponiona tu akazungumza, wow, you're welcome. What's your name? Hello. Baada ya Paul kunichangamkia, Brianna na Sky wakaninunia. Mimi sikuwajali, nikajibu tu, naitwa Jema. Wow, Jema, umependeza sana. Thank you. Nilijibu huko nikawa nacheka cheka. Wale wawili wakazidi kuniangalia kwa macho mabaya mpaka nikajishtukia. Ikabidi nipunguze kiherehere kwa Paul, kwa maana nilikuwa naona kabisa mambo yamekuwa tofauti. Paul alikuwa ameinuka kwenye kiti chake nikae, lakini baada ya kuona Brianna anavyoniangalia nikaacha hata kukaa ile sehemu, nikajitenga pembeni kidogo, ila meza moja. Stori zikaanza pale, lakini Paul akawa ananichangamkia sana kuliko alivyokuwa anamchangamkia Sky. Mimi nikawa naacha kumchangamkia, akiniongelesha nampotezea. Tulikaa pale tukala tukanywa mida kama ya saa 9 hivi, nikaaga, nikawaambia tu mimi naombeni niwaache. Paul ikabidi aniulize why? Yeye ni mzungu, kwa alikuwa anaongea kizungu kidogo. Boyfriend wa Brianna ni Muhaya, anaishi Ulaya, yeye ndo alikuja na Paul Tanzania kwa ajili ya kuja kutembea. Basi bwana, nilipoaga bwana akaning'ang'ania nibaki. Kwani unaenda wapi? Unakaa mbali sana? Au hujaomba ruhusa nyumbani? Maswali yalikuwa kibao kutoka kwa Paul. Alikuwa ananiuliza. Ghafla Brianna akaropoka. Kaazima nguo za watu ndo anataka kazirudishe. Da, niliona aibu. Nikainuka pale bila kuwasemesha chochote, nikaanza kuondoka. Nimefika mbele kidogo nikasikia Brianna na Sky wananicheka.
Niliongeza mwendo niondoke upesi pale, mara ghafla nikasikia Paul ananiita. Hey, G, tafadhali, hebu subiri kidogo hapo. Mimi sikusimama, niliendelea kutembea mbio mbio. Paul akazidi kunikimbiza. Nimefika umbali wa walipo kina Sky, nikapunguza mwendo. Paul alizidi kunifuata akawa ananibembeleza nisimame, nikasimama. Pole, nahisi hujapenda kilichotokea pale. Hata mimi sijapenda, ndo maana nimekufuata nyuma nikupe pole. Ni sawa Paul, hata usijali, mimi niko sawa tu. Niliongea huku nikiendelea na safari. Vipi? Unakaa mbali sana? Ningependa tubadili sehemu tuweze kuzungumza kitu. Kitu gani Paul? Mimi nataka niwahi nyumbani nikamsaidie mama kazi. Mama anafanya kazi gani? Niliguna bila kujibu kitu. Okay, unaweza ukaniachia namba yako nikupigie wakati mwingine. It's okay. Nilimpa namba. Baada ya hapo nikaita boda. Wakati napanda tuondoke, Paul akasogea pale pale akamuuliza yule boda nauli shilingi ngapi. Boda akamwambia shilingi 10,000. Paul alinilipia nikaondoka. Nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani nikabadili zile nguo nikaanza kufanya usafi ndani. Ilipofika saa 12 ndo nilikuwa nimemaliza usafi, nikaenda kupumzika. Nilikuwa nimeshiba. Nikashika simu yangu nikakuta message kibao kutoka kwa Brianna na Sky. Walinitumia message za matusi wakaniambia mimi ni malaya, niachane na Paul. Maneno yalikuwa ni kibao. Mimi sikuwajibu hata, niliamua kukaa kimya tu. Nikakuta Paul naye kanitest. Nilichofanya nikamforwardia zile SMS zote, nikamwambia tu atumie Google kupata maana ili azisome. Baada ya kuzisoma akanipigia akaniambia tu, mimi sina mahusiano na Sky. Kama uamini subiri nimpigie nikuunganishe, then nitamuuliza ukiwa unasikia. Nikamwambia sawa, ampigie tumsikie. Paul alimpigia Sky wakasalimiana vizuri tu. Sky hakujua kama kaunganishwa, walisalimiana fresh tu. Mdada akawa anabana sauti hatari. Paul alimuuliza, leo tulipoonana nilikuomba urafiki? Sky akamwambia, why? Kwani unaniuliza hivyo? Nauliza kwa sababu ya message ulizomtumia Gemma, sijavutiwa nazo. Sky kusikia hivyo akajua kimeshaumana, akakata simu. Paul akaniambia ni kweli alihitaji msichana wa Kitanzania ambaye wanaweza kuanzisha mahusiano naye, na ndio maana akaomba kwa mwenyeji wake wamtafutie. Baada ya kuomba atafutiwe binti, aliambiwa kuna wadada watakuja achague. Wadada wenyewe ni mimi pamoja na Sky. Kwa maelezo yake Paul, anadai ya kumpenda Sky wala hakumwambia kitu chochote zaidi ya kufahamiana tu kwa majina. Mimi ikabidi nimwambie tu, sawa, nimekuelewa wala haina haja kunielezea. Sawa. Paul ni kama vile kisha nipenda japo bado alikuwa hajaniambia. Jioni ile niliagana naye nikamwambia nina kazi, akasema sawa. Nilimalizia kupanga vitu ndani nikatoka kwenda gengeni kwa mama. Nilimkuta mama kashaniandalia cha kupika usiku. Nikachukua nikarudi nyumbani kwa ajili ya kupika. Wakati napika Paul akaanza kunichatisha. Hai. Hai tu. Unafanyaje? Napika. Tunaweza kuchati huko unapika? Ni sawa, hakuna shida. Alianza kuniuliza umri wangu, nikamwambia I'm 21 years old. Yeye aliniambia umri wake ni miaka 30. Nikamwambia okay, huku kichwani najiambia tu ni size yangu kabisa. Elimu yako? Nikamwambia nimeishia form 2. Unajishughulisha na nini? Nipo tu. Okay. Alitikia then akakaa kimya kwa muda, baadaye akaniuliza kama nina boyfriend. Kwa kipindi kile wala sikuwa na boyfriend wala sijawahi hata kuwa naye. Baada ya kumwambia hivyo, Paul akaniuliza mwanaume wa aina gani napendelea kuwa naye. Nikamwambia sifa za mwanaume ninayempenda. Akaniambia wow, vizuri. Tuliendelea kuchati ile kwa ajili ya kufahamiana. Paul aliniambia kazi anayofanya na sehemu anapokaa, familia yake na kila kitu akanieleza. Aliniomba tuwe marafiki, nikamwambia it's okay. Tuliendelea kuwa tunachati kawaida tu kama marafiki. Sky na Brian walizidi kunichukia kila sehemu, wakawa wananiwekea vikao, wananiita mwizi wa mabwana. Mi nilitulia tu, lakini ndo hivyo, niliharibiwa sana jina mtaani. Walivyoona siwaulizi kitu, waliamua kumfuata mama yangu. Wakamwambia nionye niachane na mwanaume, tena wanaume za watu. Mama akawa anashangaa tu, Gemma na wanaume za watu. Alinifuata na kuniuliza, wewe na marafiki zako mna ugomvi gani? Nilimueleza mama kila kitu bila kumficha. Mama akashindwa sasa, hapa kosa langu ni lipi? Brianna na Sky walizidi sana kuniandama, ikafikia hatua mama akaniambia hawa wawili watakuja kukufanyia kitu kibaya, ni vyema tuondoke hapa mtaani. Tunaenda wapi? Akaniambia tunarudi kijijini huko kwao. Tulirudi kijijini alikozaliwa mama yangu, tukaanza maisha mapya huko. Niliendelea kuwasiliana na Paul kama kawaida.
Muda mwingine alikuwa ananitumia pesa, ananiambia ninunue chochote ambacho sina. Tulikaa pale kijijini kwao kama mwaka hivi, mamangu akafariki. Baada ya mamangu kufariki, ilibidi niende kuishi kwa mjomba hapo hapo kijijini. Nimekaa pale kwa mjomba mwezi mmoja. Mjomba akaniambia kuna familia wamemuomba kijana wao aoe hapo hapo kijijini. Wakati huo nilikuwa nimeshafikisha miaka 22. Nilimwambia mjomba siwezi kuolewa mimi, bado ni mdogo. Akanambia hata mwanaume anayekuoa ni mdogo, mtaenda kukuzana. Mjomba aliruhusu familia yule mkaka wakaleta mahari. Baada ya hapo kijana akaja kukutanishwa na mimi. Zilianza taratibu za ndoa, ila ndoa yenyewe sasa mimi sikukubali. Ndio hivyo mjomba alinilazimisha, akanambia lazima niolewe, na kakufanya nini wakati sisomi. Wakati mipango ya harusi inaendelea, nikawa natamani utokee muujiza Paul anitongoze ili nisije nikaolewa na yule mkaka wa kule kijijini. Kwa muda huo wote Paul hajawahi kunitongoza kabisa, ila kuwasiliana kila siku tulikuwa tunawasiliana. Nakumbuka hata kuna kipindi niliibiwa simu nikiwa kijijini, nilimwambia akanitumia pesa nikanunua simu mpya. Yaani nilikuwa nikihitaji kitu chochote, Paul alikuwa ananitumia pesa na nunua kila kitu. Huwa nikimwomba alikuwa ananipa. Siku moja alinipigia simu Paul akaniuliza kama nina passport ya kusafiria, nikamwambia sina. Ulishawahi kusafiri nje ya nchi? Hapana, sijawahi. Paul aliniambia anapanga kuja Tanzania kuniona, alafu kisha alihitaji kunitoa kidogo twende vacation. Nikafurahi kidogo, nikasahau machungu ya kuondokewa na mama yangu. Aliniomba nifanye mpango kutafuta passport ili akishakuja niwe nimeshapata passport tayari. Alinitumia na pesa, akaniomba sana nitafute passport. Baada ya kutumiwa pesa, nikaanza kuwaza kutoroka kule kwa mjomba. Mazingira kule kijijini kidogo ilinipa sana ugumu wa kutoroka. Nilikuwa kila nikipanga kutoroka inashindikana. Siku zilizidi kwenda, ikabakia wiki chache tu niolewe. Siku moja nilipelekwa mjini kwenda kuchagua nguo za harusi na huyo mkaka ambaye ndo alitakiwa kunioa. Tulikuwa watu kama wanne hivi, mimi, besti yangu, besti man na yule kaka. Tuliingia katika duka moja la kuuza nguo za maharusi. Nikachagua nguo ya bei kubwa sana kushinda pesa ambazo alikuwa nazo bwana harusi. Wakati ametoka nje kujadiliana na best man wake, nikajifanya kama nimebana mkojo. Nikaomba nikaelekezwa sehemu ya kukojoa. Yule mwenye duka alinielekeza choo kilipo, nikatoka kama naenda kukojoa, lakini wala sikuwa na shida kukojoa, nilitaka kukimbia. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kutoroka kutoka kule kijijini na nikarudi Dar. Baada ya kufika Dar nilikwenda kumtafuta rafiki yangu Nina kule saluni alipokuwa anafanya kazi. Nikaambiwa Nina saizi yuko Dubai, alihama Tanzania. Nilipewa namba yake ya simu nikamtafuta, nikamweleza hali ilivyokuwa. Akaniunganisha na rafiki yake mmoja hivi yuko hapo Dar. Akaniambia nikakae kwa huyo rafiki yake atanisaidia kutafuta passport. Kweli Nina aliniunganisha na huyo dada anaitwa Nurat. Alikuja akanichukua akanipeleka kwake. Siku iliyofuata tukaanza kushughulikia passport, na kwa jinsi nilivyokuwa mjinga nilimsimulia Nurat kila kitu, wala sikumficha. Baada ya wiki tatu kweli nilifanikiwa kupata passport. Nilimjulisha Paul nikamwambia nimeshapata passport tayari. Akaniambia vizuri, baada ya wiki moja atakuja. Ni kweli, baada kama ya siku tatu hivi akanitumia pesa nilipia apartment ili akija apate pa kufikia. Muda huo nilikuwa nishamjulisha kuwa niko Dar es Salaam, nilitoka kijijini nikaja Dar kushughulikia passport. Sikumwambia kuhusiana na habari za kutoroka ndoa, nilihofia kumtisha. Baada ya wiki moja Paul alikuja, nilimwaga ule dada Nurat, nikamwambia rafiki yangu anakuja leo kutoka US, naenda kumpokea, kisha nitaenda kukaa naye kwa muda. Yule dada akaniambia tu, rafiki yako wa kike au wa kiume? Nikamjibu ni wa kiume. Akanambia twende wote nikamwone huyo rafiki yako. Nilimkubalia yule dada, tukatoka wote mpaka airport, tukamsubiria kidogo, Paul akafika, tukampokea. Baada ya kumpokea nikajua Nurat ataondoka kwa sababu mimi si ndo naondoka na jamaa. Nurat aliniganda mpaka tukaondoka wote. Tumefika kwenye apartment nikamsindikiza Paul chumbani, Nurat akabaki sebleni. Paul alinipatia pesa, akaniambia niagize chakula, yeye nikamwacha chumbani anaoga. Niliagiza chakula tukaletewa. Tumekula tumemaliza, Paul anatuuliza kama tunakunywa pombe. Nurat akadakia, yes, tunakunywa. Akataja hadi pombe ambazo anazohitaji. Mimi nikajitoka, nikamwambia tu Paul, mimi sinywi, sijawahi hata kunywa pombe. Paul aliniambia, sawa, wewe agiza kinywaji unachopenda, rafiki yako muagizie pombe anazopenda, mimi nahitaji vinywaji fulani hivi, na vikishafika lete chumbani, kuna kitu nahitaji tuongee. Sawa. Alinipa dola kisha yeye akarudi chumbani. Tuliagiza vinywaji vikaletwa. Nurat alipoona tu vinywaji vinaletwa akaniambia, Mimi nampelekea Paul vya kwake chumbani. Hapana, usimpelekee, viache, usipeleke. Nilimzuia lakini wala hakunijali. Alikwenda kumgongea Paul akampelekea vile vinywaji. Baadaye akamfuata akaenda kupeleka na vya kwake. Akaniambia naenda kumpa Paul company. Wakati natoa macho Nurat akaishia chumbani kwa Paul. Mimi nikabaki na shangaa tu. Mara kidogo Paul alitoka akanikuta niko peke yangu pale sebleni, nimehuzunika. Akaniuliza, huyu mwanamke ni nani? Ni rafiki yangu. Kwa nini umemleta hapa? I mean, kwa nini yuko hapa? Nilikosa majibu kusema ukweli. Nurat alitoka kule chumbani akanikuta na Paul pale sebleni, yani akawa ameshoboka mpaka kero. Nilimuomba tuondoke, Paul anahitaji kupumzika. Tukaondoka. Tumefika nyumbani, Nurat ananiambia, nimemuelewa sana yule kaka, naomba uniunganishe naye. Nikaguna tu, laiti angejua mimi mwenyewe namtaka, wala hata asingethubutu kuniambia kitu kama hicho. Kwanza kanikera, maana kanikosesha muda kukaa na Paul. Huenda alihitaji kufunguka siku hiyo, lakini akashindwa kwa sababu ya Nurat. Nilikaa kimya, sikumjibu Nurat kitu chochote. Alijaribu kunidadavua sana kuhusu Paul, nikawa nimekaa kimya tu, sikumwambia lolote. Usiku huo nilimwacha Nurat sebleni, mimi nikaenda zangu chumbani kulala. Siku iliyofuata nilitoka nikaenda kushinda kwa Paul kule kwenye apartment. Siku hiyo Paul alinitongoza, aliniambia ukweli kuwa ananipenda na anaomba ikiwezekana nihamie vitu vyangu kwake, yani niende nikakae naye kwenye ile apartment. Nilirudi kwa Nurat nikabeba nguo zangu, nikamwaga, nikaondoka kwenda kwa Paul. Kile kitendo cha mimi kuhamia kwa Paul kilimuuma sana Nurat. Nimekaa na Paul siku mbili, siku ya tatu nikashangaa namuona mjomba amekuja pale akiwa na maaskari. Nilishangaa sana mjomba kafikaje hapa? Nani kamwambia niko huku? Mjomba aliambatana na ndugu wengine watatu kutoka kijijini. Walidai nimetoroka nyumbani kuja kupiga umalaya jijini Dar es Salaam na alihitaji niondoke naye kurudi kijijini. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati mjomba anafika pale hakumkuta Paul. Siku hiyo Paul alikuwa ametoka kwenda kubook tiketi za mimi na yeye kwenda vacation. Bahati mbaya zaidi aliondoka akaacha simu yake ndani. Maaskari walidai sisi ndo watoto wa kike tunaokimbia vijijini kuja kujiuza Dar es Salaam, hivyo wakahitaji niondoke na mjomba kurudi kijijini. Nilichukuliwa na mjomba kinguvu, tukaondoka pale bila hata kumwaga Paul. Nilimlilia sana mjomba nikamwambia niache kuwa niko na mwanaume na nampenda sana, ndo nataka niolewe naye. Mjomba tu akaniambia, mumeo kijijini anakusubiri, usiniletee ujinga. Nilirudishwa kijijini kinguvu na simu yangu nilinyang'anywa baada ya kuondoka pale kwa Paul. Baada ya kufika kijijini, mjomba alinipeleka moja kwa moja kwa yule mwanaume niliyemkimbia. Hawakutaka tena mambo ya harusi wala nini, nilipelekwa moja kwa moja kama mzigo. Hivi kweli mamangu angekuwepo leo hii ningeozeshwa kama mzigo kwa mwanaume nisiyempenda? Na mkumbuke hapo, sijawahi kumjua mwanaume, najitunza na bikira yangu, nilitaka nitolewe nikishaolewa. Leo hii naozeshwa kwa mwanaume simpendi, hilo ndo lilinitoa bikira yangu, nililia mno. Mjomba baada ya kunikabidhisha kwa hiyo familia aliwaambia tumeshamalizana, akitoroka tena sitaki lawama, utakuwa ni uzembe wenu. Baada ya kufika kijijini, mjomba alinipeleka moja kwa moja kwa yule mwanaume niliyemkimbia. Hawakutaka tena mambo ya harusi wala nini, nilipelekwa moja kwa moja kama mzigo. Hivi kweli mamangu angekuwepo leo hii ningeozeshwa kama mzigo kwa mwanaume nisiyempenda? Na mkumbuke hapo, sijawahi kumjua mwanaume, najitunza na bikira yangu, nilitaka nitolewe nikishaolewa. Leo hii naozeshwa kwa mwanaume simpendi, hilo ndo lilinitoa bikira yangu, nililia mno. Mjomba baada ya kunikabidhisha kwa hiyo familia aliwaambia tumeshamalizana, akitoroka tena sitaki lawama, utakuwa ni uzembe wenu. Aliondoka akaniacha pale bila hata kunihurumia. Nilitamani kujua nimfuate mama yangu aliko kuliko kuingia kwenye ndoa na mwanaume nisiyempenda. Nilikaa kwenye ule mji nalia tu, waliniletea chakula nikagoma kula. Usiku ulipofika mimi nilikataa kulala. Nilikaa kwenye viti mpaka saa 5 usiku. Mwanaume kakaa tu ananiangalia. Nilianza kusinzia pale kwenye kiti. Huyo kaka kaja kuniambia niamke nikalale kitandani, wala sikumjibu kitu, nilibaki kimya tu. Alipoona simjibu akaanza kunilazimisha nikalale. Alinishika mikono akanibeba kwa lazima, akanipeleka kitandani. Baada ya kunipeleka kitandani akaanza kuniambia nivue nguo. Jitu hata aliko romantic, kila kitu lina force. Alipoona sivui nguo akaanza kunilazimisha kunivua, nikaanza kupiga kelele, akaniachia. Alikaa kitandani, mimi nikakaa chini nalia tu namuita mama yangu. Nilikaa mpaka kuna pambazuka, niko macho. Mwanaume alifunga mlango na kufuli ili nisije nikatoroka usiku wa manane.
Mawazo yangu yote yalikuwa kwa Paul. Laiti mjomba angejua Paul alivyokuwa mzuri, wala asingeniruhusu nirudi huku kwa kile kimo alichokuwa amekula mali zake. Siku iliyofuata mama mkwe aliniletea chakula akinisema. Alinisema mno, kisha akanisimamia nikile. Nilikula kwa kujilazimisha. Usiku ulipofika mwanaume akanilazimisha kulala naye kitandani. Alinichania nguo zangu akaniingilia kwa nguvu. Nilipiga mayowe, wala wazazi wake hawakuja kunisaidia. Nilitolewa bikira yangu kwa njia hiyo. Niliumia mno ukizingatia niliingiliwa bila kupenda, ni kama vile tu nilikuwa nimebakwa. Nilichanika sana na yule mwanaume alikuwa na maumbile makubwa, alafu akawa ananifanya kwa nguvu. Damu zilitapakaa kitanda kizima. Niliumwa mpaka nikapelekwa hospitali. Nilipomaliza matibabu hali ikawa ndio hiyo hiyo, mwanaume ananiingilia kinguvu tena bila ridhaa yangu. Sijawahi kumpenda wala kuwa na hisia naye. Ile hali iliendelea hivyo hivyo mpaka nikashika mimba. Nilipobeba mimba niliumia mno. Ujauzito ulipofika miezi 7 nilijifungua mtoto akafariki. Nilizidi kujaza maumivu ndani ya moyo. Nilizidi kumchukia ule mwanaume aliyenioa pamoja na mjomba wangu. Nilikuwa na hali mbaya sana, stress zilinimaliza. Baada ya kujifungua mtoto akafariki, nilifanya jitihada za kutafuta simu. Baada ya kupata simu, nilirenew line yangu ya zamani. Nilimtafuta Nina kwa ajili ya kumwomba msaada. Sehemu nilikoolewa maisha ni magumu sana. Nilifanikiwa kumpata Nina, nikamwambia Nina shida zangu zote, nikaomba anisaidie. Nilimsimulia kilichotokea kipindi nilipokuwa Dana, nikamwambia kuhusu mwanaume aliyenioa. Sijawahi kumpenda wala kuwa na hisia naye. Nina aliniuliza tu, msaada gani unataka nikusaidie? Nikamwambia nahitaji kuondoka kwa yule mwanaume nikamtafute Paul. Nina aliniambia tu, sahau kuhusu Paul, sio wako tena. Unamaanisha nini Nina? Tayari Nurat ameshamchukua Paul, wako zao huku wanakula raha. Zile habari ndo zilikuja kunimaliza. Niliumia, moyo uliniuma. Nilimpenda sana Paul, lakini ndo hivyo, mtoto wa mjini Nurat alinizidi ujanja. Hata mipango ya mjomba kufika kule kwa Paul, kumbe Nurat ndo alihusika na kila kitu. Lengo mimi niondoke, yeye abaki na Paul. Kama nitonge ndo nimeshanyang'anywa mdomoni, nifanye nini jema mimi? Nilimuomba Nina nitafutie kazi huko aliko, aliniambia kazi zipo, ni mimi tu niamue kwenda, wala kazi haziwezi kukosa. Baada ya kuambiwa kazi zipo, nilimwomba Nina anisaidie pesa nauli ya kunitoa kijijini nilipo pale mpaka nifike Dar, na Dar mpaka Dubai. Nilimwahidi nikianza kazi nitamrudisha pesa zake. Hakuwa na shida juu ya hilo, alinitumia pesa na kweli nilifanikiwa kutoroka tena kijijini nikarudi Dar. Nimelala Dar siku moja, kesho yake nikaunganisha safari mpaka Dubai. Baada ya kufika Dubai nilipokelewa na Nina, akanipeleka mpaka kwake. Anaishi kwenye chumba kimoja na sebule, pazuri tu. Nilifika usiku, alininunulia chakula nikala, na baada ya hapo tukapumzika. Wakati bado mimi na Nina tumelala, alfajiri mida ya saa 12 nikashangaa pale ndani wanakuja wadada fulani hivi. Alikuwa anaingia mmoja baada ya mwingine. Walifika ni kujitupa kitandani. Nikawa nashangaa ni kina nani. Asubuhi ilipofika mimi na Nina tuliamka mapema tu tukawaachia kitanda wale walioingia asubuhi. Walikuwa wadada watatu, ina maana kule ndani tukawa tumefika jumla watano. Nilipomuuliza Nina kuhusu kazi aliniambia nisijali, natakiwa kuzoea kwanza mji ndo nianze kazi. Mchana ulipofika wale wasichana watatu waliamka, waliponiona wakamuuliza Nina, huyu ndo nani? Ndo ulimtumia nauli? Aliwajibu ndio. Atarudisha pesa huyu kweli? Alivyo hivyo, nani atampenda? Nani atanipenda? Mnamaanisha nini? Wakanicheka na kuniambia, ukikua utajua. Sikuelewa walichomaanisha ni kitu gani. Muda wa chakula ulipofika kule ndani nikashangaa hakuna hata mwenye muda wa jiko. Kila mtu anajiagizia zake msosi wake anakula. Nina aliniita chumbani akaniambia, kipenzi, cha kwanza naomba unikabidhi pasipoti yako. Ya nini? Uwe nipe tu. Nilichukua pasipoti nikampa. Baada ya hapo akachukua notebook akanionyesha deni langu la nauli alonitumia. Kisha akaniambia deni litazidi kuongezeka mpaka pale utakapoanza kufanya kazi. Aliniorodheshea vitu ambavyo nitafanya kama deni langu aliniorodheshea vitu ambavyo vitalifanya deni langu kuongezeka. Sehemu ya kuishi na kulala natakiwa nichangie kodi na malazi.
Chakula aliniambia atakuwa ananilipia bili ya chakula mpaka pale nitakapoanza kuingia kazini. Aliniorodheshea na product za ngozi ambazo nilitakiwa kununuliwa ili nizitumie nitakate tena haraka sana ile hali ya bushi iweze kunitoka. Alitakiwa kuninunulia nguo za kazini, vitu vyote aliniambia siku nikija kumaliza kuvilipa ndo atanikabidhi pasipoti yangu. Nina alinihudumia ndani kama wiki 2 hivi, nikawa tayari nimeshaanza kunawili. Siku moja usiku saa 2 Nina alinitaka tutoke kwenye gym. Nilitoka naye mpaka gym tukaanza kufanya mazoezi. Muda mfupi baadaye alinitaka turudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani aliniomba nioge haraka nijiandae tutoke. Niliingia bafuni nikaoga, yeye nikamwacha chumbani anaongea na simu. Nilipomaliza kuoga alinichagulia nguo za kuvaa. Nilipomaliza kuvaa akaniambia, sogea hapa nikuonyeshe kitu. Nilisogea kwenye simu yake akanionyesha muamala uliokuwa umetumwa kwenye simu yake. Hii kwa bongo ni kama milioni 2. Tayari deni langu nilikuwa limeshaanza kulipwa. Umeanza na dau kubwa sana. Ukiendelea hivi ndani ya mwezi tu utakuwa umeshamaliza deni lako. Aliongea hivyo Nina, lakini nikawa sijamuelewa. Nilimuomba nieleweshe, akaniambia, kazi unaanza leo na tayari pesa yako leo nimeshalipwa. Jiandae kwenda kuitumikia hii pesa iliyotumwa hapa. Jiweke tayari, hakikisha unamfurahisha vizuri huyo tajiri. Kumfurahisha kivipi? Bado nikawa sielewi. Nilimhoji Nina akacheka kisha akaniambia, nenda atakuelekeza. Tulitoka nje ya nyumba tunakoishi, tukakuta nje kuna gari fulani hivi kali sana imepaki. Nina alinipeleka mpaka sehemu ilipo ile gari. Tulipofika akashuka mkaka mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu, alitupa hai. Baada ya hapo akapeana tano na Nina, kisha nikamwambia vipi? Akanambia nipande kwenye gari. Nilipanda kwenye gari tukaondoka na yule kaka. Wakati tukiwa njiani alianza kunihoji maswali kadhaa. Aliniuliza jina langu, nikamwambia naitwa Jema. Umri? Kipindi hicho nilikuwa na miaka 23. You're so hot, aliniambia huku akiendelea kuendesha gari. Alinipeleka katika jumba moja hivi kubwa alafu zuri. Alinikaribisha ndani, nikawa naogopa sana. Niliingia nikakaa sehemu sebleni hivi kwenye kochi, nikamwacha nje yule Mwarabu anazungumza na simu. Alimaliza akaja ndani akaniuliza pombe gani natumia, nikamwambia mimi sinywi pombe. Really? Yes, situmii. Kunywa kidogo basi ulipate vibe. Aliongea kwa akinipapasa kidevu, nikawa nasogea asiniguse. Muda kidogo akaja wakaka wengine wawili, nikazidi kushangaa, mbona sielewi. Baada ya wale jamaa kufika walianza kunywa pombe, wakawa wananilazimisha ninywe, nikakataa. Nilikataa kabisa, sitaki kutumia chochote. Walibaki kunishangaa. Kibaya zaidi sikuwa naelewa wanachozungumza, maana walikuwa wanaongea Kiarabu kitupu. Ilipofika usiku kama saa 6 hivi, pombe zikawa zimechanganya, wakaweka video za ngono kwenye TV, alafu wakavua nguo na kuanza kupapasa maungo yao. Ya Rabbi, huku ni wapi nilikoletwa? Nilianza kulia na ghafla akaja jamaa mmoja akaniwekea mashine yake usawa na mdomo, akataka niinyonye. Hapana, siwezi kufanya hivi, nilimwambia hivyo. Alinishika nywele akanimwagia na pombe, akaniambia nimetoa pesa, usituzingue. Kwani hapo umekuja kwa kazi gani? Walianza kunijia juu, mmoja alinitanua mdomo kwa lazima, mwenzake akawa ananifanya mdomoni. Aliingiza mashine yake mdomoni mpaka akanikojolea mdomoni. Nililia mno, nililia mno. Walinifanya hivyo kwa kupokezana. Nilitapika nusu utumbo unitoke. Baada ya wote kunifanya na kunimwagia mdomoni, wakanivua nguo zangu. Mwanaume mmoja alilala chini, akanambia nimkalie kwa juu, nikafanya hivyo. Mashine yake akaingiza kwa nyuma, nilipiga mno kelele, lakini nani wa kunisaidia? Mwingine aliingiza kwa mbele, mmoja akaja kuniwekea mdomoni. Walifanya wote kwa wakati mmoja. Sijawahi kuhisi wala kuota kama nitakuja kulala na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Walinifanyia unyama wa kila rangi wale watu. Nililia mpaka sauti ilikauka. Walifanya mpaka wakatosheka. Wakanionyesha bafu niende nikaoge. Nilikuwa siwezi hata kutembea, mwili wote unanuka shombo baya la shahawa. Nilitambaa mpaka bafuni nikafungulia maji nikaoga. Nilipomaliza yule kaka aliniletea nguo zangu zile zile walizozimwagia pombe, nikazivaa, na baada ya hapo aliitisha usafiri ukanirudisha nyumbani saa 11 alfajiri. Nimefika nyumbani ndani na kuta Nina yuko na mwanaume ndani. Ikabidi nikae nje mpaka wamalize ndo niingie.
Niliingia ndani kwa kutambaa, kutembea siwezi. Nina wala hakujali, aliniambia tu, usijali, utazoea, ndio ukubwa huo. Hata sisi tulianza kama hivyo, lakini sasa hivi tumezoea. Alikwenda akanichukulia dawa za maumivu akaniletea nikanywa. Alichemsha maji pia akanikanda. Baada ya hapo akaniambia nipumzike. Nililala mpaka saa 6 mchana ndo nikaja kuzinduka. Nina akaja kuniuliza naendeleaje. Nikamwambia bado sijisikii vizuri, nasikia maumivu. Akaniongeza dawa alafu akaniuliza, unachojisikia kula ni kitu gani ili nikuagizie? Nikamwambia, na baada ya pale akaagiza. Ilipofika saa 12 jioni, Nina aliniambia tu nijikaze hata kama naumwa hivyo hivyo, maana kuna tajiri mmoja mkubwa sana ananihitaji. Dada tena? Nilimuuliza huku machozi yakinimiminika. Aliniambia ndio, unatakiwa uende hivyo hivyo ili uzoee, ila usijali, huyu tajiri hana hata maumbile makubwa, ni kibamia. Sema ndio hivyo, pesa tu zinamwasha na unaweza ukafika huko kibamia chake kikashindwa hata kusimama. Wewe jiandae, ndo analipa hapa. Mungu wangu, nilijuta kumfahamu Nina. Kiukweli hakuna kazi ngumu kama ya kujiuza. Nililazimika kutoka vile vile nikiwa naumwa. Nilikwenda kukutana na huyo babu wa Kiarabu. Nilichokutana nacho huko walai sitokuja kusahau. Nilipelekwa mpaka kwa huyo mzee, nikakaribishwa sebleni, nikakaa. Picha linaanza, mzee nilimkuta yuko mtupu anajichua. Baada ya mimi kufika, akaenda kufungulia mbwa wake, akaja. Aliniomba nivue nguo kwani anaanza kwanza mbwa wake then yeye atamalizia. Unamaanisha nini? Yaani nifanye mapenzi na mbwa? Nilimhoji. We ni mgeni eh? Aliniuliza hivyo, nikakaa kimya. Kile kizee kitajiri kiliondoka kurudi chumbani. Nikamwambia mlinzi anielekeze cha kufanya. Muda kidogo kikarudi na mafuta, kikaniambia nitanue miguu, yani ni kizee mpaka kimekongoroka. Alinimwagia yale mafuta kwenye sehemu zangu za siri, kisha mbwa wake akaanza kunilamba. Mbwa jamani! Nilifanya mapenzi na mbwa siku hiyo. Kusema ukweli nilijichukia sana. Nilipomaliza yule babu akaniamuru nimnyonye. Alidai yeye starehe yake ni mdomoni tu, hizo sehemu nyingine anakula mbwa wake. Sikuwa na namna, nilifanya kile nilichokitaka. Nilipomaliza kumnyonya yule babu, nikasikia anamwambia mlinzi wake, naye kama anataka anifanye tu. Mlinzi alivua na kunisogelea, aliniinamisha na kuanza kunifanya. Baada ya kitendo hicho nilichofanyiwa siku hiyo, kufanyiwa mapenzi na mbwa, nilihisi kama siwezi kufa tena. Nilijiona kama mnyama. Nafsi iliniambia bora niingie kwenye hiyo kazi na miguu yote miwili, maana tayari sifai tena. Sina wazazi, sina mtoto, sina yeyote anayenitegemea. Acha niwe tu kahaba, nifurahie tu basi, niwe kama kiumbe mwingine ulimwenguni. Nilikata tamaa, nikaona cha kufanya ni kuipenda ile kazi na niifanye kisawasawa. Yaani hata akijitokeza punda nitafanya naye, maana sifai tena. Niliendelea na kazi ya kujiuza Dubai na Waarabu wengi wakinunua, na walikuwa hawataki mbele, wao wanataka nyuma tu, wana matendo ya kinyama sana. Nina aliendelea kunikutanisha na wanaume mbalimbali, pesa akawa anachukua yeye. Hakuna nilichokuwa naambulia zaidi ya kula, kuvaa na kulala. Mara nyingi tulikuwa tukishatoka kufanya hiyo kazi zetu za kujiuza, tunakunywa madawa ya kuzuia mimba. Mara nyingi mimi nilikuwa napewaga kunywa P2 nikisharudi nyumbani kutoka kazini ili kusafisha mbegu zote nibaki salama. P2 zilikuwa zinakoma kwenye mwili wangu. Ikafikia hatua P2 zilikuja kunisaliti, nikabeba mimba kwa bahati mbaya, na ni mimba ambayo sikujua nimeipata muda gani wala sikujua nimeipata kwa nani. Maana baada ya kuizoea ile kazi nilianza kulala na wanaume mpaka watano kwa usiku mmoja. Nina aliniambia lazima nitoe ile mimba niendelee na kazi. Alininunulia dawa na mkumbuke kila anachonunua anakizidisha pale kwenye deni, na hiyo ikawa inanifanya nizidi kuwa mtumwa wake. Alinielekeza zile dawa ili ujauzito utoke siku ya kwanza. Nikameza. Siku ya kwanza ikapita bila mimba kutoka. Siku ya pili nayo ilipita bila mimba kutoka. Muda huo tumbo linauma, nilikuwa nahisi kama nakufa. Nina aliendelea kuniongezea madawa, alichotaka yeye ni ile mimba itoke. Mimba iligoma kutoka, kila nikinywa dawa nasikia maumivu, baadaye yanapoa, lakini mimba ndio hivyo haitoki. Nina alipoona mimba imegoma kutoka alinitafutia daktari. Akaniambia yule daktari Atainyofoa hiyo mimba kutoka tumboni, maana kutoka kwa dawa ilishindikana. Daktari alinifuata pale pale nyumbani, alisema ishu kama hiyo hatuwezi kufanyia hospitalini, maana nikifa italeta shida. Daktari alifanikiwa kuinyofoa ile mimba ikatoka. Ilibakia kidogo nife, maana nilitoka na damu nyingi sana mpaka nikazimia. Nilikimbizwa hospitali, kila anayenipima ili niongeze damu, damu zikawa ziingiliani. Yaani damu za wale ambao nilikuwa nakaa nao haziingiliani na damu yangu. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana. Nilijikuta ningepata msaada wa damu nikaongezewa. Nilikaa hospitali wiki nzima, Nina alinihudumia tu na deni likawa linazidi kuwa kubwa. Nilifanikiwa kutoka hospitalini lakini bado nilikuwa na hali mbaya. Nisingeweza kuendelea na kazi. Nina aliniambia nitulie kwanza nipone, maana kuna mdada mwingine alitarajia kumpokea siku sio nyingi. Alisema huyu atakuja kuendeleza gurudumu mpaka pale nitakapopona. Zilipita kama siku tatu, huyo dada mpya akawasili. Mdada mwenyewe ni yule ambaye niliwahi kugombana naye kisa Paul Sky. Sky alipofika pale na kunikuta alishangaa sana. Uko hapa? Aliniuliza. Kwani mnafahamiana? Nina alituoji. Sky akabinua tu, akaja kuibua kesi mpya, eti akaanza kumwambia mimi ni malaya, nilimpokonya mwanaume wake. Alitaka mpaka kunipiga, wakamzuia. Huyu ni mwenzako hali yake, unajitafutia kesi tu. Sijali, huyu ni malaya. Yaani nilisha hapa, siku nikikutana naye lazima tubadilishane majengo ya serikali. Cha kufanya mbadilishane majengo ya serikali ni mwanaume? Wenzangu alimhoji Sky, akawaambia ndio. Namchukia sana huyu mwanamke, alimchukua Paul kutoka kwangu na ndio maana anateseka. Hii ni laana hiyo ya kuchukua ume za watu. Sky huwa ni mdada fulani hivi mpenda fujo sana, ye popote analianzisha. Tangu alipoingia kule ndani maisha yangu yalizidi kuwa magumu. Alikuwa mtu wa kuniletea fujo muda na wakati wowote ule. Mimi mwenzake ni mpole sana. Isitoshe huyo mwanaume anayenigombelezea mimi mwenyewe nimeshapokonywa, hata sikufanikiwa kumuonja. Niliendelea kuvumilia fujo za kila siku kutoka kwa Sky. Namshukuru Mungu nilipona nikarudi kazini. Nilipanga awamu hii nifanye kazi usiku na mchana bila kupumzika ili nilipe lile deni la Nina kisha niondoke pale nikajitegemee. Siku moja Nina aliniambia kuna mwanaume mmoja hivi ananihitaji sana. Amekuwa akimsumbua kwa kipindi chote nilichokuwa naumwa akimwomba niunganishe naye. Anakutaka kwa wiki nzima. Amedai kwamba ana safari ya nje ya nchi, anataka asafiri na wewe. Analipa kiasi gani? Nina aliniambia ndo nakubaliana naye. Bei napanga naye, wewe jiandae, muda ukifika utaenda. Nilikwenda kujiandaa. Wakati natoka bafuni, Nina alikuja akanikumbatia, akaniambia, mshikaji wangu una nyota sana wewe. Yaani wanaume wote wanaokutaka ni vigogo, alafu hawazingui kwenye malipo. Angalia pesa aliyotuma huyu mwanaume, na nimemtajia tu kimasiara. Wakati Nina anaongea hivyo, Sky alininyari kisha akaanza kuniimbia taarabu za mafumbo. Alipoona simjibu, alinisukuma makusudi. Kwa nini unanisukuma? Kwa hiyo unatakaje? Aliuliza huku akiwa amekunja taulo ambayo alikuwa amevaa yeye na kunishika vizuri. Alitoa nguo nilikuwa nimeivaa mwilini mwangu. Nilikaa kimya tu, lakini Sky ni kama vile alidhamiria ugomvi na mimi. Uwe malaya unatakaje? Alinioji tena. Nilijifanya mjinga, lakini mwenzangu siku hiyo akawa ameendelea kuamua kuwa na ugomvi na mimi. Ikabidi wenzangu waanze kusema, kila siku nyinyi tu, leo piganeni tuone mshindi nani. Mshindi atamuogopa mwenzake na mtaanza kuheshimiana. Ampige nani huyu malaya, mwizi wa mabwana za watu? Aliongea hivyo Sky huku akinisonta na kidole machoni. Nilimpushi mkono wake nikamwomba achane na mimi. Alinichukulia simu yangu akaipiga chini kisha akaniambia, huna cha kunifanya. Bado niliendelea kumkwepa, lakini alikuja akanisukuma wakati naokota mabaki ya simu yangu, nikaanguka, akanikalia juu na kuanza kunipiga. Wenzetu muda huo walikuwa wanashabikia tu na kuturekodi. Tuliendelea kupigana huku Sky akiwa ameniweka chini kanikalia kwa juu. Kuna muda nilipata upenyo nikainuka. Nilimsukuma Sky kwa nguvu na kwa hasira, alipiga kichwa ukutani, pale pale akazima na kuanguka chini. Gema, umeua. Hapumui huyu, amekufa. Sky, Sky, umeua Jema, umeua. Njoo mshike mwenzako apumui.
Nina na wenzake wengine baada ya kuyaona haya na baada ya kuona Sky hatikisiki wala kupumua, waliniambia nimeua. Niliogopa sana. Nilikwenda kumgusa Sky mwenyewe ili nihakiki kama kafa au kapoteza fahamu. Baada ya kumgusa, ni kweli alikuwa amepoteza maisha. Nina alitukalisha kikao wote. Alituambia kilichotokea pale ndani kinatakiwa kuwa siri, maana Uarabuni ukiua unahukumiwa kunyongwa. Aliwasihi sana wale wenzetu watatu wakakubali kufanya siri. Baada ya kukubali, tulipeleka mwili wa Sky hospitali akiwa tayari ameshafariki. Tulidanganya kuwa mwenzetu alidondoka bahati mbaya ndo akapoteza maisha. Tulitaarifu familia ya Sky iliyopo Tanzania juu ya kifo cha mpendwa wao. Walianza kuchangia pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili wake kurudi Tanzania. Baada ya mwili wa Sky kurudi Tanzania, Nina alinifuata akaniambia, nimekusaidia usifungwe. Kwa sasa una deni la milele kwangu. Utakuwa unafanya kazi, tunagawana pesa. Na hiyo ya kugawana itaanza ukishamaliza kunilipa deni langu ambalo nilikuwa nakudai. Nina aliniambia nikishindwa kufanya hicho alichoniamuru atasambaza ile clip yangu nilikuwa nagombana na Sky na nitahukumiwa kunyonga. Nilimuomba asifanye hivyo, nitafanya kila kitu anachoniamuru. Aliniambia tu sawa, na hii itabaki kati yetu wawili, maana wenzako nao wakijua watataka malipo. Niliendelea na kazi ya kujiuza nikiwa chini ya Nina kama kibaraka wake. Kuna muda nilikuwa nalalwa mpaka sehemu zinauma na siambulii kitu, pesa yote inaenda kwa Nina. Siku chache baada ya Sky kuzikwa, nilianza kuwa namuona sana ndotoni. Kila nikijiegesha kidogo tu namuona yeye. Ile hali ilinitesa sana, nilikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Bado nilikuwa naendelea na kazi, lakini nyuma ya pazia nikawa nateseka sana na pepo la mauaji. Baada ya ile hali kuzidi kunitesa, nilishirikisha swala langu kwa Nina. Akaniambia inabidi tena kwa mganga akanifanyie manyanga mizimu ya Sky ili niache kunitokea. Nilipelekwa kwa mganga wa Kiarabu nikaanza matibabu ya kufukuza mzimu wa Sky. Nilikuwa nafanyiwa matibabu huku naendelea na kazi. Siku moja Nina aliniambia kuwa mteja kutoka Nigeria anataka mtu wa kumfurahisha usiku mzima. Alinitaka mimi ndo niende kutoa huduma kwa huyo mwanaume. Nilijiandaa mida ya saa 2 nikaenda mpaka hotelini alipokuwa huyo mwanaume. Alinikaribisha, akaniambia nimfanyie masaji kwenye mwili wake. Nilifanya kama alivyoniamuru nifanye. Baada ya kumaliza kumfanyia masaji, aliniambia nikaoge. Nikamwambia mimi niko sawa tu, nitaoga baada ya kazi. Aliniambia sawa, vua nguo tuanze kazi. Nilivua nguo nikapanda kitandani. Yeye alipotaka kuvua bukta alizima taa yake. Baada ya hapo ndo akaivua bukta yake. Baada ya yule baba kuvua nguo, nilisikia harufu kali sana mbaya ikitoka kwenye sehemu zake za siri. Nilishtuka nikataka kuwasha taa, lakini alinizuia. Akanambia hakuna kuwasha taa, wewe nimekununua tu, hapa unatakiwa kusikiliza masharti yangu. Nilimuitikia, lakini niliingiwa na hofu sana. Yule baba alianza kunichezea ukeni na hilo mashine lake lenye harufu mbaya. Nilitapika mno siku hiyo. Alinifanya sana, na kila nilipotaka kukojoa akawa ananilazimisha nitege mdomoni ili anikojolee mdomoni. Yule baba alianza kunichezea ukeni na hilo mashine lake lenye harufu mbaya. Nilitapika mno siku hiyo. Alinifanya sana, na kila nilipotaka kukojoa akawa ananilazimisha nitege mdomoni ili anikojolee mdomoni. Kama kuna siku niliyotamani huo mwisho wa mimi kufanya ile kazi ni hiyo siku. Nilipoondoka pale hotelini nikaacha mashuka yote yamejaa matapishi. Niliondoka nikiwa nimeoga, lakini bado mwili wangu ulikuwa unatoa harufu kama kitu kilichooza. Ni mpaka naondoka pale hotelini sikufanikiwa kuona mashine ya yule baba. Ni mashine ya aina gani yenye harufu mbaya kiasi hicho? Hakutaka kabisa kumulikwa kwenye mashine yake, na hata alipomaliza kulala alivaa kwanza nguo ndo niliruhusiwa kuwasha taa. Nilipofika nyumbani na kuonana na wenzangu, kila mmoja alikuwa akishika pua kwa madai eti ninanuka vibaya. Nilikuwa najaribu sana kupulizia perfume kali za kunukia. Sehemu zangu za siri bado zilibaki kuwa na harufu chafu. Yule mwanaume ni kama aliondoka na kila kitu changu, kuanzia urembo, nyota na kila kitu. Tangu siku hiyo nilipolala naye, nyota yangu ilizima. Hata wale wanaume matajiri waliokuwa wananigombania sikuwaona tena. Nilianza kukesha usiku mzima nazunguka viwanja bila kupata danga. Hali kwangu ilianza kuwa mbaya. Niliendelea kuhangaika hivyo. Kwa bahati mbaya zaidi nikapatwa na gonorea. Nilianza kutokwa na usaha wenye harufu mbaya sana ukeni. Nilitokwa na madonda makubwa ukeni na mdomoni. Hayo madonda yalikuwa yanatoa usaha wenye harufu mbaya sana. Niliwahi hospitali nikachukua dozi, nikaambiwa nisishiriki tena mpaka nitakapopona.
Kuacha kazi ilikuwa ni ngumu, maana nilikuwa kama mtumwa wa kazi ya mtumwa, na kazi ya mtumwa ni kupelekeshwa pasipo kupumzishwa. Baada ya kutumia dawa kwa wiki moja, hali bado iliendelea kuwa mbaya. Nilikuwa nanuka mpaka wenzangu wananikimbia. Nina alinipeleka kwa mganga, nikapatiwa dawa za kurudisha mambo yangu sawa. Baada ya kurudisha nyonda yangu, hazikupita siku nyingi, Nina aliniambia yule mwanaume nilitakiwa kuonana naye siku ile nilipotoka kupata yale majanga, karudi anataka kuniona. Kama mnakumbuka, huyo mbaba alilipa ili nisafiri naye. Kwa bahati mbaya kikatokea kifo cha Sky, nikashindwa kuondoka naye. Nilimwambia Nina bado sijapona, siwezi kufanya kazi hii kwa hali hii. Nina aliniambia tu huyu mtu keshatoa pesa yake siku nyingi tu, hatuwezi kuendelea kumzungusha. Ilibidi nijiandae hivyo hivyo, nikaona ni naye. Nilikwenda mida ya saa 10 jioni, tayari alinitumia location sehemu ya kwenda kukutana naye. Nilifika eneo husika, ni kwenye apartment, sikumkuta, ila aliniambia baada ya muda mfupi atafika. Nilikaa pale mpaka saa 2, akaja huyo mwanaume. Ni baba fulani hivyo wa Kiarabu, sio makamo sana, ni miaka kama 35 hivi. Nilisalimiana naye, baadaye hapo akaniuliza chakula nitakachokula, nikamtajia akaagiza. Tuliletewa chakula pale tukala. Baada ya hapo akaniambia nitangulie chumbani nikajiandae. Nilielekea chumbani nikawa namsubiria huko. Alimaliza kazi zake, maana muda wote alikuwa busy na laptop. Baadaye alikuja chumbani. Alinikuta nimeshaanza kusinzia. Akanivua nguo akaenda kuoga. Alipotoka bafuni akapanda kitandani na kunikumbatia kwenye makalio. Alianza kuninyonya shingoni, nikaamka. Alinigeuza akaanza kuninyonya mdomoni. Yuko so romantic sana. Kwa wanaume wote niliwahi kukutana nao kimwili, huyu ndo mwanaume alinipa penzi kistaarabu kama mtu wake. Wengine ujue ukinunuliwa hata maandalizi hakuna. Kikubwa tu mashine imesimama, anaipaka mafuta, anasugua, wewe akitosheka na kuacha. Huyu mwanaume yuko romantic sana. Alininyonya sana mdomoni na kwenye chuchu. Baada ya hapo alinitanua miguu ili aweze kunyonya na kitumbua changu. Sikutaka aninyonye huko, nilibana miguu, nilihofia atasikia ile harufu mbaya iliyoko kwenye kitumbua changu. Kumbuka bado ndo nilikuwa napambana na matibabu na bado nilikuwa sijapona. Usinyonye huko, hapana, niliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hisia. Why? Aliniuliza. Tayari nimeshatota huko, weka tu mashine, nilimwambia huko nikimpapasa na kumwomba aingize mashine. Asichelewe tu, na kweli asije kuchelewa chelewa, usa ukaanza kumwagika pale nikaumbuka. Aliweka mashine akaanza kunifanya. Nilikuwa nasikia utamu wa ajabu sana. Nilikuwa nalia kama vile niko na mpenzi wangu kitandani. Nikasahau kama yule kaninunua tu atimize haja zake za kimwili. Nilikuwa natoa miguno huku nikimuita majina matamu ya mapenzi, naye akawa ananisifia na kulalamika kutokana na utamu ambao alikuwa anausikia. Anajua kubembeleza. Nilijikuta navutiwa naye na kila alipomaliza kunifanya nikawa namuomba afanye tena. Wala hakutaka kukataa, alinifanya mpaka nilipotosheka. Tukaenda kuoga tukalala. Nilikutana na yule kaka kama siku 3 hivi akapata safari. Aliniomba tusafiri pamoja, nikamkatalia. Nisingeweza kusafiri naye na yale madawa nilokuwa na meza angenisanukia. Jamaa alikaa safarini kwa wiki 2 hivi akarudi. Baada ya kurudi akanitafuta akaniomba tukutane sehemu ile ile tuliokutana. Nilikwenda kumsubiri katika eneo letu usiku saa 4, akaja kunikuta pale. Alikuja na mifuko iliyojaa zawadi. Akaniambia tu, hizi zawadi zako nimekuletea. Nilishangaa maana haijawahi kutokea kahaba kama mimi kupata mwanaume wa kukumbuka kuniletea zawadi kama zile. Nilipokea zile zawadi. Baada ya hapo jamaa akaniambia kuna kitu nahitaji tuongee. Alinsisitiza sana nisimfiche chochote, nimwambie ukweli. Jamaa baada ya kuniambia hivyo nikaanza kutetemeka. Anataka kuniambia nini? Alivua nguo akaingia bafuni. Mimi nilipona ameingia bafuni nikakimbia. Hata zawadi alizoniletea nikaziacha pale pale. Kabla sijakimbia nilimuibia pesa. Alikuwa na pesa nyingi sana yule mwanaume. Nilikagua wallet yake nikajikuta naingiwa na tamaa. Nilichomoa kiasi kadhaa cha pesa nikatoroka nacho. Kabla hata sijafika nyumbani alinipigia, sikupokea. Haikupita muda Nina alinipigia, akaniuliza, uko wapi? Nikamwambia naelekea nyumbani. Sawa. Akasema hivyo kisha alikata simu. Ila nafika tu nyumbani sijakalisha hata kalio langu kwenye kiti. Noma naye anafika.
Wakati Nina amenipigia, kumbe Norman ndo alikuwa amemwomba aniulize nilipo. Hapo sasa ni saa 6 usiku, inaelekea saa 7, wenzangu wote wako kazini. Nina alinipigia tena mara pili akaniuliza, umeshafika home? Nikamwambia ndio. Kuna nini? Maana Norman naye yuko nje. Kusikia hivyo nikashtuka, kwani kapajuaje hapa tunapokaa? Norman ndo huyo mjamaa sasa nilomuibia na kutoroka wakati alipokuwa bafuni. Mimi niliogopa isije ikawa kapimo huko kapatikana na ukimwi, si ataniua. Kipindi hicho nilishajitoa mwanga na gawa tu bila kujali afya. Nina aliniambia ndo kamuelekeza Norman sehemu tunapokaa. Kuna nini kwani? Nina aliniuliza kutaka kujua kinachoendelea. Nilimwambia tu nitamueleza baadaye. Akanambia basi toka umsikilize huyo hapo nje, maana ananipigia kila saa na mimi niko kazini, ananikatia steam. Mara Norman akaanza kugonga mlango. Ilibaki kidogo mikojo initoke. Ilibidi nimfungulie tu, sikuwa na namna. Aliingia ndani, tukabaki tunaangaliana. Kwani umenikimbia? Aliniuliza huku kanishika mkono. Nikabaki nimeinamisha kichwa chini na tetemeka vibaya mno. Aliniomba tukae tuzungumze. Nilikaa kwenye kiti lakini miguu ikawa inatetemeka mno. Norman aliniambia tu, nilichotaka kukuuliza, naomba nijibiwe. Nilimuitikia nikamwambia sawa. Ziko wapi pesa zangu ulizochukua? Mungu wangu, niliona aibu. Nilimwambia ziko kwenye pochi. Kwa nini umechukua bila kuniomba? Ilibidi nidanganye tu. Sikuwa na nauli ndio maana nimeiba. Swali la pili, kwa nini umetoroka? Kitu gani kimekufanya mpaka utoroke? Nilishia kutetemeka bila kumjibu chochote. Ulijua ninachokuja kukuuliza? Hapana. Nilimjibu hivyo japokuwa nilihisi ni ishu ya magonjwa, lakini sikumwambia. Jema, unaumwa? Kwa nini hukuniambia kuwa unaumwa? Umeniambukiza maradhi. Kwa nini hukusema kabla hatujashiriki? Kwani sasa nilikuwa na majibu? Nilikaa tu kimya, baadaye nikamwambia tu, mimi siumwi chochote. Alitikisa kichwa kwa mshangao, baadaye akaniambia, ni wewe, hakuna mwanamke yeyote nilikutana naye zaidi yako. Niliendelea kumkatalia nikamwambia mimi siumwi. Aliniomba tuondoke wote twende hospitali tukapime. Nilikataa, mimi siwezi kwenda kupimwa, naogopa. Aliniambia lazima tuondoke, na kweli tuliondoka usiku huo huo tukarudi pale kwenye apartment. Aliniambia nilale mpaka asubuhi, daktari atakuja kutupima. Nililala kitandani, Norman akalala kwenye kochi. Kulipokucha daktari alikuja kutupima pale pale, na baada ya vipimo majibu yakaletwa. Nilikuwa natetemeka, natamani ardhi ipasuke niingie. Norman aliambiwa ana gonorea, na mimi pia nilikuwa nayo, tena iliyokomaa na tayari ilishaanza kutafuna uko ndani kwa ndani. Norman alinitazama muda huo, mimi naogopa, nawaza mshikaji atanipa adhabu gani. Daktari alitupa dozi na alisisitiza mpaka tumalize dozi ndo tuanze kushiriki tendo. Laiti angejua kazi ninayoifanya wala asingenipa masharti hayo, maana ni magumu kwa upande wangu. Daktari aliondoka, lakini akatuambia tu tunatakiwa kuwa tunafanya check up kuangalia tiba inavyokwenda. Baada ya hapo daktari aliondoka, tukabaki wawili, mimi na Norman. Kwa nini ulinidanganya? Aliniuliza na sikuwa na cha kumwambia zaidi ya kumwomba msamaha. Ile samahani ilizishusha hasira zake. Alikaa kimya kwa muda, baada akaniambia tu, unatakiwa kuiacha hii kazi. Hapana, siwezi kuacha. Hii ndo kazi pekee ninayoitegemea, sina kazi nyingine. Nilisema unatakiwa kuiacha hii kazi, sio salama kwako Jema. Usijali Norman, hii ni kazi yangu na wala haikuhusu. Wewe niache na kazi yangu, baki kwenye nafasi yako kama mteja. Jema, mimi sio mteja. Unamaanisha nini? Nilikupenda na ndio maana nilikutafuta. How? Mimi ni kahaba Norman, mwanamke ninayejiuza, sifai kupendwa. Useme hivyo Jema, niahidi kuwa utabadilika kutoka kwenye hii kazi. Samahani, kwa kweli siwezi. Yaani nahisi nitaifanya hii kazi mpaka siku yangu ya mwisho. Sina namna Norman. Kwa nini? Kubali kubadilika na kuahidi nitakusaidia. Huwezi kunisaidia Norman, utanichoka tu na kuahidi sito, yani niache tu. Hapana. Mimi naomba pia nikuahidi sitokuchoka. Alinishika mkono na kuniahidi hivyo. Nieleze kila kitu. Nieleze kitu gani kinakufanya uendelee kufanya kazi hii. Nilimwambia Norman nina deni kubwa sana ninayotakiwa kulilipa maisha yangu yote. Nani anakudai? Niambie mimi nitamlipa. Nilimwambia pesa ninazodaiwa na Nina, akaniambia yeye atamlipa. Norman aliniambia natakiwa kubakia pale ndani mpaka pale nitakapomaliza dozi yangu. Yeye aliondoka akaniacha peke yangu. Siku iliyofuata alipita asubuhi akaniagizia breakfast.
Baadaye akanielekeza sehemu nitakapokuwa naagiza chakula bila atakuwa nalipa mwenyewe. Alisema tu tayari ameshaongea nao, hivyo niwe naagiza chakula nikihitaji. Alisisitiza pia kunywa dawa kwa usahihi. Baada ya hapo aliondoka, akaniambia tu anakwenda kazini. Nilibakia nimelala. Kuna muda alinitafuta kunijulia hali, na ilipofika jioni akaniambia nijiandae, akitoka kazini atakuja kunichukua niende nikanunue nguo za kubadilisha. Kweli jioni saa 2 alikuja akanichukua, tukaenda kwenye duka moja hivi la kuuza abaya. Niseme tu duka la kuuza nguo za Kiislamu, na mkumbuke mimi ni Mkristo, jamaa yeye ni Muislamu. Norman alinisaidia kuchagua nguo na mitandio, akaniambia nichukue na nguo za ndani. Nikachukua nguo za kutosha tu. Kuanzia siku hiyo nikaambiwa nianze kuvaa kwa stara. Nilifanyiwa shopping ya vitu vingine, tukapita sehemu tukala. Baada ya hapo akanirudisha kwenye ile apartment, yeye akaondoka. Niliendelea kukaa pale na jamaa akazidi kunihudumia kwa kila kitu. Siku moja Nina alinitafuta akaniuliza, kwa hiyo shoga yetu ndio umeamua kuolewa? Lakini hongera, wacha sisi tuendelee kudanga, tuombee tu na sisi tupate wa kutupumzisha. Hapana, mimi mbona sijaolewa? Ndo naandaliwa hivyo kuwa mke, lakini ujue unaenda kuwa mke wa pili. Unamaanisha nini Nina? Mimi sikuelewi ujue. Jema, Norman anakupenda. Mimi kanieleza kila kitu. Sikushauri tu, yani kwa ubaya. Naomba tu nikwambie kitu kimoja, shoga yangu, hata kama unaenda kuwa mke wa pili kwa Norman, uwe kubali tu. Norman ni tajiri sana Jema. Sema ndo hivyo, hajionyeshi. Ningekuwa mimi ni wewe, ningebadili dini chapu niolewe. Olewa upumzike, hizi hekaheka za kujiuza achana nazo. Norman anakupenda sana. Aliniambia hivyo wakati alipokuja kunilipa pesa nilizokuwa nakudai. Ina maana amesha kulipa? Ndiyo, amelipa pesa zote. Hapa napanga kurudi Tanzania, hii pesa nikaifanyia biashara nipumzike kudanga. Nimechoka shoga yangu. Mimi siamini kama ananipenda. Anajua nilikuwa najiuza, hawezi kunipenda Nina. Heri mtu anayekupenda vile ulivyo. Nina imani Norman anakupenda sana. Mwisho Nina aliniambia, mimi nawatakia kila laheri, msisahau tu kunialika kwenye harusi yenu. Pale tulipokoseana, naomba tusamehane tu rafiki yangu. Usijali Nina, mimi na wewe tuko sawa, nami nikutakie kila laheri kwenye biashara yako unayoenda kufungua. Nina aliondoka Dubai rasmi akarudi nyumbani Tanzania. Norman alimpa pesa zote anazonidai naye akaamua kwenda kujiwekeza huko kwenye biashara. Wale wenzetu wengine bado waliendelea na maisha ya udangaji hapa hapa Dubai. Niliendelea na matibabu ya lile gonjwa la zinaa na kila wiki nikawa naenda kuhudhuria kwenye check up. Kule kwa mganga wa kukamata mzimu niliacha kwenda, maana Norman alikuwa ananichunga sana. Nilihofia siku anaweza kunifuatilia akagundua kuwa ninaenda kwa mganga, inaweza ikaleta shida. Namshukuru Allah, nilimaliza dozi zangu, nikawa nasubiri kwenda kufanya check up tu ile ya mwisho ili kuona kama nimepona au la. Siku moja Norman alipita asubuhi akaniomba nijiandae tutoke. Aliniambia kabla hajaenda kazini ni vyema nipeleke hospitali kwanza tukahakiki kama kweli nimepona. Baada ya check up ilionekana tayari nimeshapona kipindi hicho, hata ile harufu ambayo ilikuwa inatoka mbaya ilikata kabisa. Hata ule usaha ulikuwa hautoki tena. Nilimshukuru daktari aliyenitibu, nikamshukuru na Norman kwa moyo wake wa kujitolea. Kubwa zaidi nilimshukuru Mungu wangu, maana bila yeye nisingeweza kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Baada ya kuhakiki kuwa tayari nimeshapona, Norman alinirudisha nyumbani, akaniambia jioni akitoka kazini kuna kitu atakuja kunieleza. Sawa tu, nilimkubalia. Baada ya kunifikisha nyumbani, alinikisi kisha akaondoka. Nilibaki pale ndani nikimsubiri na nikiwa naisubiri jioni ifike niweze kusikia hicho anachotaka kuniambia ili nijue. Nilibaki pale ndani nikimsubiri na nikiwa naisubiri jioni ifike niweze kusikia hicho anachotaka kuniambia ili nijue. Saa 12 Norman alirudi akiwa na maua mkononi. Alinipatia yale maua kisha alinikumbatia na kuniambia, nakupenda sana. Nilismile na kubaki kimya, maana nilishaambiwa jamani, mume wa mtu lazima nijizuie tu. Alihitaji tutoke, nilijiandaa chapu tutoke. Alinipeleka maeneo fulani hivi very expensive. Tulikaribisha vinywaji kisha Norman akaanza kwa kuniuliza dini yangu ninayoabudu ni dini gani. Kwa nini unaniuliza kuhusu dini? Tafadhali nijibu kwanza nilichokuuliza Jema. Aliongea kwa akinipapasa vidole vyangu, alionekana kufall in love kwangu. Mimi ni Mkristo, nimezaliwa huko na kamwe sijawahi kubadili dini.
Je, ikitokea nikakuomba ubadili dini utakubali? Hapana, siwezi. Kwa nini ibadili sasa? Nisikilize Jema, mimi nakupenda na tayari nimeshaoa mke wa kwanza. Hilo sio tatizo, kwani dini yangu inaruhusu mke zaidi ya mmoja, na kuomba unikubalie uhamie katika Uislamu ili tuweze kufunga ndoa. Hapana, siwezi Norman, wewe tayari ni mume wa mtu, siwezi kuolewa na mume wa mtu. Jamaa alinishawishi mno, aliniambia kuwa wake wawili sio dhambi katika Uislamu. Aliniahidi kama nikikubali kusilimu atanikutanisha na familia yake, wazazi pamoja na mke wake mkubwa. Nilifikiria sana vile alivyonisaidia Norman, nikakubali kubadili dini kwa ajili yake. Kilichokuwa na kihofia ni siku nitakayoenda kukutanisha na huyo mke wake mkubwa wa Kiarabu itakuwaje. Baada ya kushawishika kubadili dini, Norman alinifanyia mipango nikasilimu kuwa Muislamu. Niliambiwa sasa nimekuwa msafi, hata yale madhambi yote niliyoyatenda yamekwisha, maana niliyatenda wakati ambao bado nilikuwa sijakombolewa na Allah. Nilifundishwa Uislamu nami nikakariri, nikaipenda dini ya Kiislamu. Nilimpokea Allah kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Taratibu za kunitambulisha kwenye familia yake Norman alianza kuzifanya. Nilipelekwa nyumbani kwa Norman kwa ajili ya kwenda kutambulishwa. Nilikuwa naogopa na kutetemeka kwa uoga. Norman aliniambia tu nisijali lolote, maana yeye anatimiza maagizo ya Allah. Tulifika nyumbani kwake tukapokelewa, na tayari alishawapa taarifa na familia nzima tuliyokuta pale. Nilitambulishwa kwa ndugu jamaa na marafiki wa Norman. Mke wake bado sikumuona mahali pale, na mpaka muda naondoka hakutokea. Norman aliniambia mke wake alikuwa anaumwa sana tumbo na ndio maana hakuweza kujumuika na familia katika hafla ile fupi ya utambulisho. Nilimuelewa. Mambo mengine yakabidi yaendelee. Kwa baadaye nilikuja nikagundua kwamba mke wake hakuwa tayari kuongezewa mke wa pili, ndio maana hata siku hiyo natambulishwa yeye wala hakutaka kuja kuniona. Maisha yaliendelea na Norman alizidi kunionyesha nini maana ya upendo. Nilifall nyanga nyanga, nikawa sijielewi. Nilimpenda yule mwanaume na moyo wangu wote na vile anavyojua kunifanya. Da, nilishindwa kuzuia hisia zangu juu yake. Vita ilianza kutoka kwa mke wa Norman, ndoa yao ikaanza kuwaka moto. Norman alihamia kwangu akasahau kama nyumbani ana mke na watoto. Sikuwa napenda kinachoendelea, ila kila nilipomwomba arudi nyumbani kuiona familia yake, alishia kuniambia mke wake hampi amani, akimuona ni kelele tu muda wote. Tulianza vita ya kumgombania Norman. Siku moja nilipigiwa simu na namba ngeni, nilipokea. Alinipigia akajitambulisha ni wifi yangu mdogo, yani mdogo wake wa mwisho na Norman. Alinitaka tukutane sehemu tuzungumze. Nilimkubalia tu. Aliniomba nisimtaarifu Norman, nifanye siri. Nilitoka mpaka sehemu alionielekeza nikamsubiri pale. Nilikaa kidogo nikaona gari kwa mbali kidogo linakuja sehemu nilipo. Gari lilizidi kusogea kwa karibu. Baada ya hapo simu yangu ikawa inaita, kucheki ni ile namba ya wifi, nikapokea. Alipoona ndo mimi aliteremka kwenye gari akasogea sehemu nilipo. Nilimsalimia lakini hakuitikia. Yule mwanamke alinitazama kwa macho makali sana na baada ya hapo alinigusa kichwani. Niliogopa na kuanza kurudi nyuma. Alipoona narudi nyuma kuna kitu alinipulizia nikaanguka chini. Kuna mambo alinitamkia pale kwa Kiarabu na baada ya hapo hakutaka kupoteza muda wake, aliniacha pale na kuondoka zake. Tangu siku hiyo nilikuwa kama mwanamke kichaa. Nilianza kutembea tembea kwenye majalala kama vichaa wengine walivyo. Niliwehuka nikawa mwehu. Sikuwakumbuka hata watu niliokuwa nafahamiana nao. Nilipotezana na Norman maana hata siku naondoka wala hakujua nilielekea wapi. Maisha yangu yalibadilika yakawa magumu sana. Nilikuwa nakula yale mabaki ya vyakula yaliyotupa majalalani. Nilikonda nikawa kama skeleton. Nilisahau kuhusu kuoga, nilikuwa kichaa kamili. Kadri siku zilivyozidi kusonga nikawa nazidi kwenda mbali zaidi ya lile jiji analokaa Norman. Kama mjuavyo, vichaa wao hutembea tu kwenda sehemu wasizozijua. Nilitembea mpaka kwenye mji mwingine tofauti kabisa. Nilikaaga huko kwa kipindi kirefu sana nikiwa bado chizi, huku hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa akinifahamu. Nilikutanaga na machizi wenzangu huko, tukapatana na kuishi pamoja. Siku moja kichaa mwenzangu aligongwa na gari akiwa anavuka barabara. Ilikuwa ni ajali mbaya sana, lakini mwenzetu alifia pale pale barabarani. Siku ya mazishi yake tulipelekwa na watu tukamzike mwenzetu. Hatukuwa na ule uelewa wa akili za kawaida, ila tulishiriki kwenye mazishi. Siku hiyo ya mazishi tulichukuliwa picha bila kujua, na kwa bahati nzuri baada ya siku kadhaa picha zile zilimfikia Norman. Baada ya Norman kuziona hizo picha kwenye magazeti, haraka alianza kunitafuta.
Nilikuwa nimebadilika mno, ila aliweza kunijua. Alienda katika ofisi ya wachapisha magazeti akauliza location ya sehemu tunapopatikana. Alielekezwa nilipo. Norman alikuja katika mji nilokuwepo, akaanza kunisaka usiku na mchana. Jamaa alinisaka kila kona mpaka akanipata. Hakuamini kama Gemma mimi nimekuwa kichaa vile, wala hata sikumfahamu. Nilikuwa bize tu na mambo yangu. Yeye alinichukua na kuwa bize kuniogesha, mimi nikawa namshangaa, simjui. Namfanyia vituko vya kichizi na muongelesha vitu havieleweki. Alilia sana. Alinibeba akanipakiza kwenye gari yake tukaondoka. Alinipeleka kwa mashehe wa Kiarabu ili wanifanyie dua. Nilifanyiwa dua ya kila aina, lakini wapi, ndio kwanza ukichaa ukawa unazidi. Niliteseka mno. Sikuwa na uwezo wa kuongea kitu chochote. Siku moja familia ya Norman walikuja kunitembelea. Walikuwa na yule dada aliyenigeuzaga kwa kichaa. Nilipomuona yule dada nilianza kupiga kelele, nikaomba wamtoe nje. Wote walishangaa kuna nini. Walimtoa yule dada nje, ndo nikatulia. Watu wote pale wakahisi huenda kuna kitu nyuma ya ukichaa wangu. Nilitafutiwa shehe mmoja hivi matata kweli kweli. Alinisomea dua yule baba, nikaanza kurudisha fahamu za kibinadamu. Nilianza kuwatambua watu na baada ya siku kadhaa nikaanza kuzungumza. Norman alifurahi sana. Alianza kunioji kilichotokea. Nilimsimulia jinsi ilivyokuwa, akashangaa sana. Aliniambia huyo dada ninayemwongelea ni mke wake. Ina maana mke wangu ndo alikufanyia hivi wewe uwe kichaa? Aliondoka na kumfuata mke wake nyumbani. Alimwandikia talaka moja na kumtaka arudi nyumbani kwao. Nilizidi kuogopa maana vita ilianza kuwa kubwa. Yule mwanadada baada ya kupewa talaka alizidi kunitishia. Sikuwa na jinsi, maana Norman mwenyewe hakuwa tayari kuniacha. Alinitaka tufunge ndoa. Nilimuomba asubirie nipone vizuri, maana bado akili ilikuwa haijarudi kamili, kuna muda network ilikuwa inapotea. Norman aling'ang'ania tufunge ndoa, nitapona nikiwa ndani ya ndoa. Sikuwa na namna, nilimkubalia tu. Tulifunga ndoa ya kimya kimya. Ilihudhuriwa na watu wachache sana. Baada ya ndoa nilipelekwa nyumbani rasmi, na ni mji ule ule aliokuwa anaishi mke mkubwa kwa kipindi hicho ambacho alikuwa pale, kwa maana tayari alikuwa ameshaondoka, alikuwa nyumbani kwao. Nilikaa saba za ndoa zilipoisha, Norman akaenda kuwachukua watoto wake akawaleta niishi nao. Niliishi na watoto katika jumba lile kubwa la kifahari. Tulikaa miezi kadhaa, familia waliingilia kati ndoa ya bi mkubwa, akarudi nyumbani, tukaanza kuishi pamoja. Norman aliniambia endapo mke wake huyu akijaribu kunigusa basi atamuongezea talaka ziwe 3, waachane mazima. Bi mkubwa alionyesha wazi kutokunikubali, lakini ndio hivyo tena. Mume wangu alikuwa haoni wala hasikii, alinipenda kupita maelezo. Waliwekeana zamu na mimi nikashirikishwa. Mke mkubwa siku 3, mimi siku 3. Hiyo siku moja tukawa tunaigawana, lakini mara nyingi mume alikatalia kwangu. Hata zamu ya mke mkubwa ikifika, bwana alikuwa ananiomba kwanza ale, alafu kule kwa bi mkubwa anaenda tu kutimiza wajibu wa kulala. Ulizuka ugomvi mkubwa sana kutoka kwa mke mkubwa akinituhumu mimi ni mchawi. Alidai nimemroga mwanaume, akilala kwake mashine haisimami. Yeye hakujua kama mume wangu ananikula kisawasawa kabla ya kwenda kulala kwake. Siku moja aliamua kumlinda mwanaume asiingie kwangu siku ya zamu yake. Mwanaume alipopata upenyo alichoropoka haraka tu akaingia ndani kwangu. Aliniomba nimpe kabla hajaenda kulala kule kwa bi mkubwa. Ndio hivyo, ni mume wangu, siwezi kumnyima. Nilimvulia na muda huo bi mkubwa alikuwa bafuni, alikuwa anaoga. Alipotoka bafuni alimkosa mwanaume chumbani, ikabidi aje kumwangalia kwangu. Aliingia na mlango bila kubisha hodi, akatukuta ndo tupo kwenye chorus, tena sebleni kwetu, tuko kama tulivyozaliwa, tunafanya mambo yetu nyie. Siku hiyo baada ya kufungwa na mume wangu tunavyofanya mambo yetu sebleni, mke mkubwa alimvuta mume wangu huku akiwa anamtukana kweli kweli. Sote tulikuwa watupu. Watoto baada ya kusikia kelele wakakimbia kuja kuchungulia nini kinaendelea. Walitukuta mimi na baba yao tukiwa watupu. Ni baada ya kuona watoto wakakimbia chumbani kujificha. Mke mkubwa alinifuata huko huko. Muda huo mume wangu alikimbilia kujificha kwenye pazia, kwa maana mashine yake bado ilikuwa imesimama. Angewatisha watoto kama wangeona jambo lile la baba yao. We malaya, umeniharibia ndoa yangu, aliniambia mke mkubwa huku akinidunda na kunivuta nywele zangu. Tafadhali hebu niache, niache. Mume wangu alikuja kwa ajili ya kutugombelezea.
Alikuja kunifuata mimi. Alizidi kunidunda na kuniambia amepata habari zangu mimi ni changudoa, nilikuwa nikijiuza kwa kila mwanaume. Uwe ni kahaba kumbe, hata ule ugonjwa uliyemwambukiza mume wangu ni wewe ndio uliyemwambukiza. Siwezi kukubali kukaa na kahaba ndani ya nyumba yangu, lazima uondoke. Mke mkubwa inaonekana taarifa zangu alishazipata za kutosha, sijui hata kazijulia wapi, mpaka habari za kujiuza tayari anazo. Alizidi kunibamiza na vile yeye ni mnene, mimi ni mwembamba, alinipiga kisawasawa. Nilipoona naweza nikauliwa na yule mwanamke, ilibidi nianze kupiga kelele kwa nguvu. Nilimuita mume wangu aje kuniokoa mikononi mwa yule mke wake. Ananiua, nakufa, msaada, nisaidie, nakufa, ananinyonga. Baada ya kupiga kelele kwa nguvu, nikasikia sauti ya mume wangu ikimuuliza mke mkubwa, unamfanya nini mwenzako? Shauma, nikikuta umemuumiza Jema na kupata talaka tatu. Mume wangu alizidi kumtisha mkewe Shauma. Shauma wala hakutishika, alimwambia tu anayetakiwa kuondoka humu ndani ni mimi kahaba na sio yeye, na nitamtangaza huu mtaa mzima tabia zake anazozifanya za ukahaba. Jamani, nilidhalilika sana siku hiyo. Ukiachilia mbali kile kipigo nilichopigwa nikiwa niko mtupu, nilitukanwa matusi yote ya Kiarabu mbele ya watoto. Shauma, nikikuta umemuumiza Jema na kupata talaka tatu. Mume wangu alizidi kumtisha mkewe Shauma. Shauma wala hakutishika, alimwambia tu anayetakiwa kuondoka humu ndani ni mimi kahaba na sio yeye, na nitamtangaza huu mtaa mzima tabia zake anazozifanya za ukahaba. Jamani, nilidhalilika sana siku hiyo. Ukiachilia mbali kile kipigo nilichopigwa nikiwa niko mtupu, nilitukanwa matusi yote ya Kiarabu mbele ya watoto. Shauma kuniachilia, ilibidi mwanaume akate pazia ajifunike ndo aje kuniokoa. Kwa zile hasira alizokuwa nazo, alimwandikia Shauma talaka mbili pale pale akamkabidhi. Shauma aliondoka akiwa analia sana. Alikusanya nguo zake na kutoka nje akiwa anapiga kelele kwa sauti. Majirani zetu walivyokuwa wambea, saa ngapi wasisogee kuuliza kilichotokea. Shauma alianza kuwaelezea kila kitu. Ninateseka sana jamani, yaani nateseka ndani ya ndoa yangu mwenyewe. Mume wangu ameniolea mke wa pili kahaba anayejiuza. Wako humo ndani wamejadiliana wanipe talaka mimi. Mimi nimetalikiwa kwa sababu ya huyo mwanamke kahaba. Angalieni, sina pa kwenda na watoto wangu, sitaki kuwaacha watoto wangu kwa huyu dada kahaba. Aliongea sana Shauma akinituhumu mimi kahaba nimemvurugia ndoa yake. Watu walijazana pale nje wakasema haiwezekani, lazima huyo mwanamke aondoke akuache kwenye mji wako. Kulitokea kama maandamano fulani hivi, watu wakajazana getini kwetu akimtaka mume wangu anifukuze kule ndani, amwache Shauma baki kwake. Ilikuwa ni hatari sana siku hiyo. Nilijiona kama mwanamke mwenye nuksi, nililia. Norman aliniambia tu ni lazima niondoke pale. Alihofia watakuja kuniumiza na wangeanza kunidhalilisha, maana habari zangu tayari wanazo. Jiandae tuondoke, aliniambia mume wangu. Nilijisafisha haraka nikavaa, kisha nikahamisha nguo zangu kwenye mabegi. Norman akayabeba na kwenda kuyapakia kwenye gari. Bado sauti za watu zilizidi kupiga kelele nje ya geti, tena geti la nyumba ya Norman. Mume wangu alinisihi nisiogope, walikuwa wakiniita kahaba na majina yote ya kishetani. Mume wangu yeye aliniambia tu, wewe sio kahaba, you are my wife. Alinihakikishia hatomsamehe Shauma kwa kunidhalilisha. Alichukia sana Norman. Aliniomba nipande kwenye gari, nikapanda na watoto wake wawili wa kike. Alikwenda kuchukua nguo zao ili tuweze kuondoka nao. Alileta kila kitu chao akakitia kwenye gari. Aliwaomba wapande kwenye gari na baada ya hapo tukatoka kule ndani. Tulifanikiwa kuondoka pale, tukaanza safari ya kuelekea sehemu nyingine, na muda wote nilikuwa kimya tu nikijiuliza nini hatima ya maisha yangu. Mume wangu aliendelea kunibembeleza na kunitaka nisiwaze kwa lolote. Norman alizidi kunionyesha upendo wa hali ya juu, japo nilikuwa na hofu sana moyoni. Nilimwambia tu, mume wangu naogopa, nahisi na wewe kuna siku utanichoka na utaniita hivyo hivyo kahaba. Alinigeukia na kuniambia, Jema, wewe ni mke wangu. Kila mtu ana mapito mabaya na mazito yasiyofaa kabisa kufichuliwa katika jamii. Mapito yako yasikufanye ukajutia safari ya maisha yako. Nilikupenda na ndo maana nikakutoa huko. Namshukuru Mungu nao wewe ni mke wangu na sio changu doa. Natumaini huwezi kurudi tena huko. Huwezi kwenda kutenda kosa ambalo tayari ulishalitubu.
Na kuhakikishia kila atakaye kuumiza na mimi nitamuumiza vile vile. Nilizidi kuziona hasira za mume wangu juu ya kile kilichotokea. Lakini pia alinihakikishia hawezi kuniacha hata iweje. Norman alitupeleka kwenye nyumba mpya nzuri kuzidi hata ile ya mke mkubwa. Aliniambia nikae pale na watoto, nikamwambia sawa, hakuna shida. Aliniomba nisijali wala kuogopa kitu chochote kile, hakuna mtu atakayetufuata pale na kutuletea fujo. Alimalizia kwa kuniambia hivyo tu. Baada ya pale alinikisi na kuniomba nijiandae atutoe tukale chakula cha usiku. Nilijiandaa mimi na watoto tukaenda kupata dina, na siku hiyo hatukula kwa amani, maana simu kutoka kwa Shauma zilikuwa zinapishana kila muda. Alipiga sana simu ya mume wangu, alipoona imekuwa too much akaamua kuzima. Shauma alipoona amezimiwa simu akaanza kupiga kwangu, mimi nikawa naogopa kupokea. Norman alichukua ile simu akaizima. Nikajilazimisha kula pale tukamaliza, alafu tukaondoka. Tumefika nyumbani, Norman akawasha simu, message zikaanza kumiminika kama mvua kutoka kwa wake zake, yani wakwe zake, wazazi wa Shauma na kutoka kwa wazazi wake waliomzaa. Walihitaji tufike kwenye kikao haraka siku inayofuata. Na hizi Shauma alieneza hizo habari huko. Niliogopa sana, nikamwambia Norman na hisi hii imeshakuwa too much sasa. Nilimuomba tu aniache abaki na familia yake. Alikasirika sana, aliniambia yuko tayari kumwacha kila mtu abaki yeye na mimi tu na watoto wake. Moyo ulizidi kutawaliwa na hasira, nikawa najiuliza hicho kikao tunachoitiwa kinahusiana na nini? Usiku mzima nilikesha nikiwaza. Siku iliyofuata mapema tu tulijiandaa kwa ajili ya kwenda ukweni ambapo ndo kikao kilikuwa kinafanyika huko. Tumefika pale tukateremka kwenye gari, mume wangu akawa amenishika mkono mimi nikawa nimewashika mkono watoto. Tulikuta tayari pande zote mbili ziko pale, Shauma na wazazi wake wawili na kaka zake pamoja na familia ya Norman. Shauma aliponiona tu aliamka na kuja kunikwapua watoto wake. Alinionya niache shobo na watoto wake. Niliona aibu kwanza, kila niliyemsalimia pale hakuitikia. Nilizidi kutetemeka na kuogopa zaidi. Baada ya sisi kufika, Norman alichukuliwa na wazazi wake wakamweka chemba. Mimi nikabaki sebuleni na Shauma na familia yake. Walininyali na kunisema kwa mafumbo, maneno yalikuwa ni makali sana. Uvumilivu ulinishinda, nikasema hapa cha kufanya nijiondokee tu. Kuondoka napo ikawa ngumu, pale ni ukweni. Nikiondoka kimya kimya watasema sina adabu. Wacha nivumilie tu tumalize kilichotuleta. Baada ya muda kidogo Norman alikuja na wazazi wake, kikao kikaanza. Norman alikuwa amefura kwa hasira, pua imekuwa nyekundu na ilivyokuwa ndefu ilifanana kama pilipili kichaa. Wasiwasi moyoni ulizidi baada ya kikao kuanza, nikasimamishwa, nikaulizwa kabla ya kuolewa na Norman nilikutana naye wapi. Pia wakaniuliza kabla sijakutana naye nilikuwa nafanya kazi gani. Niliulizwa mpaka level yangu ya elimu. Nyie. Nilianza kutetemeka, watu wote macho kwangu. Nilimtazama Norman usoni, kuna ishara akawa ananionyesha. Kwa bahati mbaya nikawa sielewi ile ishara ina maana gani. Wazazi walipoona nachelewa kujibu wakawa wakali. Liwalo na liwe, wacha tu niseme ukweli. Kabla sijakutana na mume wangu Norman, nilikuwa nafanya kazi ya. Kabla sijamaliza Norman akasimama, akanikatisha na kupindisha kile nilichokuwa nataka kukisema. Mke wangu alikuwa anafanya kazi ya kutoa huduma kwenye ndege ya hostels. Nilikutana naye wakati nilipokuwa nasafiri safari za kikazi nchini Tanzania. Nilivutiwa na vile alivyonihudumia na ndio maana nikamfanya kuwa mke wangu. Tafadhali Norman, embu kaa chini, hujaulizwa wewe, kaulizwa huyo mwanamke. Familia nzima walimjia Norman juu kumtaka akae chini asirudie tena kunijibia chochote. Shirika gani la ndege ulikuwa unafanya kazi na umesomea mafunzo wapi? Nikabaki nimeduaa, maana hata hayo masuala ya ndege siyajui na elimu yangu nimeishia form 2. Kwa vile watu wenyewe ni Waarabu, nikajisemea tu wacha niwadanganye, maana macho walikuwa wananiangalia. Norman alikuwa ananiangalia macho ya kutia huruma sana. Alitamani niseme kitu ambacho hakiwezi kuleta sintofahamu kwenye ndoa yetu. Nilijua fika haya nikidanganya, hakuna anayenijua vizuri pale, hakuna anayenifahamu. Ilibidi tu nidanganye ili kuepusha sintofahamu ambayo ingejitokeza, maana familia ya Norman ni swala tano. Endapo kama wangejua mtoto wao kaoa mwanamke aliyekuwa kahaba, wasingetaka kuelewa chochote. Nilikubali. Ndio, mimi nilikuwa air hostess kabla sijaolewa na Norman, na nimesomea kazi hiyo nchini Tanzania, nikaajiriwa katika shirika la Air Tanzania. Nimefanya kazi kwa mwaka mmoja tu, na baada ya kukutana na Norman aliniachisha kazi na kuniomba tufunge ndoa.
Nilinyosha maelezo, sijui hata ujasiri niliutoa wapi. Nilifikiria vile anavyonihitaji yule mwanaume, vitu vingi alivyonifanyia. Niliwaza kipindi nilipokuwa kichaa aliponitafuta na kunirudisha kwenye himaya yake. Alihakikisha amenishughulikia mpaka nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Alifunga ndoa na mimi nikiwa bado napambana kupona kutoka kwenye ukichaa, wala hakujali mimi ni chizi. Aliomba tufunge ndoa hivyo hivyo. Nawezaje kumwangusha mtu kama huyo? Ni kweli ananipenda na sikuona shida kudanganya kwa ajili yake. Alitabasamu baada ya majibu yangu, akasimama na kuwaambia kila mtu, Gemma ananipenda sana. Ni mwanamke msikivu anayejiheshimu na kujua majukumu yake katika ndoa. Ni mwanamke tofauti sana. Nataka niwaambie kwamba huyu ndo mwanamke wa maisha yangu, na yeyote atakayemkosea atakuwa amenikosea mimi pakubwa. Mmemkosea sana kumuhisi mke wangu eti ni kahaba, na sitomsamehe mtu yeyote yule atakayezieneza habari hizi. Baada ya Norman kusema vile, alinishika mkono na kunitaka tuondoke. Aliwachukua na watoto wake tukaondoka pale kwao. Wakati tukiwa njiani, alikuwa akiendesha gari huku kaushikilia mkono wangu. Aliniambia tu, wewe ni mwanamke wa thamani sana, asante kwa kuwa upande wangu. Nilimkumbatia na kubakia kifuani mwake. Nilizidi kumpenda na kuchizika kabisa na busara zake. Norman alipanga kuachana kabisa na mke wake Shauma. Sikutaka kuhusika kwenye hiyo mipango na sikumshauri chochote kuhusu hilo. Wazazi wa Norman walikuja kuniomba msamaha juu ya maneno yaliyokuwa yanawasumbua, yani yale maneno waliojazwa na Shauma, wakahisi kweli mimi ni kahaba na walikuwa wamepanga kunivuruga, kunitoa kabisa kwenye ndoa yangu. Niliwasamehe mimi kwa maana mimi sio kahaba, ila nilikuwa kahaba, tena kahaba nilifanya kila aina ya takataka. Kwa kuwa tayari nilishatubu na kutoka huko, sijihesabii kama ni kahaba. Mimi ni mtu mpya, ninajiheshimu na ninaheshimu kuwa mimi ni mke wa mtu. Hata Shauma naye alikujaga tukamaliza tofauti zetu. Baadaye kila mmoja alikaa kwenye nafasi yake. Yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Tunaishi vizuri tu, japo kila mmoja na mji wake. Hatuna urafiki wa kushirikiana mambo yetu ya ndani, hapana, ni ya kifamilia tu. Kwa sasa nina watoto wawili mapacha, msichana na mvulana. Nawapenda sana watoto wangu, nampenda sana baba yao ambaye huyo ndo mtu pekee aliyenibadilisha na kunifanya niheshimike mbele za watu. Nimebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Maisha yangu na familia yangu yametawaliwa na swala kwa kiasi kikubwa sana. Nafurahia kuwa katika dini ya Kiislamu. Ninaupenda Uislamu. Namshukuru mume wangu kwa kuniweka katika sehemu salama. He is my forever, the man of my life. Upendo alionipa siwezi kuufananisha na chochote kile. Amenipa cheo cha kuwa mke na mlezi wa watoto wake. Amenipa cheo cha kusimamia biashara zake. Mimi sio yule Gemma nilikuwa nikitumikishwa kingono kama ajira ya kunipatia mimi pesa. Mimi nao ni Madam CEO ninayemiliki nusu ya utajiri wa mume wangu. Ninaishi maisha ya ndoto zangu. Natamani mama yangu angekuwepo hai, nile naye vinono ninavyokula sasa hivi. Namkumbuka sana mama yangu. Nilipitia shida nyingi nikiwa na yeye, na nilipitia shida nyingi zaidi pale alipoondoka na kuniacha peke yangu. Namshukuru Allah, leo hii shida zote zimekwisha. Nina imani nayafurahia maisha yangu mazuri ninayoishi, na na imani mama huko ulipo unayafurahia maisha yangu mazuri ninayoishi. Nakupenda japo nakumisi sana. Hii ni historia fupi ya kuwapa mwangaza wale wanaopitia njia kama zangu, mwisho wakajikuta wamekata tamaa. Kwenye maisha kila mtu ana fungu lake. Usijione mkosaji kwa mapito uliyoyapitia. Tubu na usali sana. Kuna siku utampata yule atakayekupenda vile ulivyo. Mungu awafanyie wepesi kwa kila gumu mnalopitia. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna magumu yasiyokuwa na kikomo. Endelea tu kuswali bila kuchoka.